Viwanja hivi kwa sababu ya kuendelea kutangaza ujumbe. Maandiko anasema ndio wataweza kuokolewa, lakini wale ambao watakataa wataweza kuhukumiwa, na uamuzi utakuwa kwa niaba ya msikilizaji. Maana Mungu hatalazimisha mtu yeyote kumkubali au kuamini ukweli, bali wewe umepewa maamuzi ya kuamini ukweli na ufanye maamuzi ya kumkubali Kristo katika maisha yako. Msomaji, kitabu cha Yohana 1, nipe mstari wake ni wa 12. Yohana 1, nipe mstari wake ni wa 12. Inasemaje?
Lakini wote waliompokea
Maandiko nasema, lakini wote waliompokea Yesu
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hivyo wale ambao wanamkubali Kristo katika maisha yao, maandiko nasema Yesu anawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hivyo hakuna wakati, hakuna kipindi ambacho kitafika au wakati ambapo itafika Yesu alazimisha mtu kumwamini, hakuna kabisa. 24:14 kitabu cha Mathayo. Uamuzi utakuwa kwa niaba ya wewe na mimi, tuamue aidha kumkubali Kristo ndio tuweze kuokolewa, au tumkatae Kristo baadaye tuweze kuangamiza. Soma andiko msomaji,
Kitabu ni kile cha Mathayo 24 mstari wake ni wa 14.
iseme.
Tena habari njema ya ufalme
Maandiko anasema tena habari njema ya ufalme.
itahubiriwa katika ulimwengu wote
Kumbe maandiko anasema habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote. Malizia andiko.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
Kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Malizia andiko.
hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Na hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hivyo kuna habari njema ya ufalme. Kuna habari njema ya ufalme. Maandiko yanasema itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Kumaanisha kuwa ushuhuda, wewe ndio utaamua kama utaamini hiyo habari njema uokolewe ama utakataa uweze kupotea. Msomaji, Timotheo wa kwanza 2, ndipo mstari wake na wa kwanza ndio tuweze kuanza safari. Maandiko yanasemaje?
Basi kabla ya mambo yote
Maandiko yanasema sasa basi kabla ya mambo yote, Mungu anasema anataka dua, sala na maombezi.
nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Kwa hivyo ni vizuri kabla tujaingia katika somo la leo tuweze kuomba ili kwamba Mwenyezi Mungu akaweza kuwa pamoja nasi hasa tunapoingia katika somo la siku ya leo. Zaburi 95, nipe mstari wake ni wa 6. Tunafaa kuomba kwa njia gani? Tunafaa kuomba kwa njia gani? Maandiko yanasemaje?
Njooni tuabudu, tusujudu,
Maandiko yanasema njooni tuabudu tusujudu, tupige magoti.
tupige magoti mbele za Mungu wetu aliyetuumba,
Kumbe tunafaa kupiga magoti mbele za Mungu aliyetu.
aliyetuumba.
Mungu ndiye ameagiza. Wakati ambapo tunamuomba tuelewe ya kwamba sisi hatuna rika moja na Mungu. Ndio maana maandiko yanasema tunahitajika tuweze kupiga magoti mbele za Mungu aliyetuumba. Tunaomba. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru. Tunasema ni asante kwa siku nyingine njema ambayo umeweza kutujalia siku ya leo. Tuingie hapo katika somo la siku ya leo. Hebu Kristo uzidi kwa pamoja nasi tena uweze kuwa mwalimu na tena kiongozi wetu. Hebu malaika wako waweze kuzingira mkutano wa leo, wakaweza kututangulia, waweze kutuepusha na mitego yote ambayo inaletwa na yule mwovu shetani, mitego ambayo shetani amepanga, mikakati ambayo amepanga aidha dhidi ya mkutano huu. Tunaomba Kristo akaweza kupangua, zaidi ya yote akaweza kutupa amani na watu kaweza kuwapa utulivu wanaposikiliza ujumbe ambao utafanya maamuzi yao aidha kwa kupata uzima wa milele au kwa kupotea milele. Tunaomba kwa machache katika jina lako Kristo Bwana wetu, tunaomba kwa imani. Amina.
Amina.
Asante. Tutaweza kuingia katika somo la siku ya leo tunapomsubiri mwalimu ambaye alikuwa anaitwa Mroki. Ni mwalimu ama ni mhubiri wa kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini hatuna imani moja na wao, maana wameondokea maandiko na wameondokea imani ya kweli ya Biblia. Na tuliahidiana tutafika hapa saa 10:30. Saa hii ni saa 11 inaelekea, ikifika saa 11, ikifika saa 11 na dakika 40, hiyo chapter tutakuwa tumefunga. Maana pia jana tulimsubiri lakini hatujui namna gani ama anaogopa sijui. Timotheo wa kwanza 1, msomaji nipe mstari wake ni wa 7. Bado tunamsubiri. Kwa hivyo kama uko na namba yake, maana mimi sina, na uko karibu huko, unasikia sauti hii, ni vizuri uweze kumpigia Kabla hatujafunga chapter ya leo. Na kama uko na andiko, Jumapili ni siku ya ibada, vile vile tunakukaribisha kwenye viwanja. Kwa hivyo kama pia wewe ni mshiriki wa kanisa fulani, kanisa la Jumapili, ni vizuri uweze kumpigia mchungaji wako simu, umwambie kuna wahubiri wamefika Kianjai, wanasema ibada ya Jumapili haiko ndani ya maandiko. Hiyo ni ibada iliyowekwa na mwanadamu. Soma andiko msomaji.
Timotheo wa kwanza, wapenda kuwa walimu wa sheria,
1 mstari wake ni wa 7. Maandiko nasema wapenda kuwa walimu wa sheria.
ingawa hawayafahamu wayasemayo.
Aha. Maandiko nasema kuna watu ambao wanapenda kuwa walimu wa sheria, lakini yale ambao wanasema hawayafahamu. Na ndio maana lazima Mungu ataweza kuleta ujumbe ambao utaweza kuwafanya watu waweze kuelewa kile ambacho wameamini. Na ndio maana Yesu akasema 17:17 kitabu ni kile cha Yohana. Kwa hivyo watu wanahitajika waweze kuelewa kile ambacho wameamini, na kile ambacho umeamini unahitajika uwe umethibitika na uwe tayari kutetea ndani ya maandiko. Kwa hivyo kama umeamini imani fulani lakini hauwezi ukaitetea ndani ya maandiko matakatifu, hauwezi ukaitetea kupitia hoja za maandiko, hiyo ni imani ya uongo na unafaa kutoka huko mbio. Soma andiko msemaji.
Yohana 17:17, uwatakase kwa ile kweli,
Yesu akasemaje? Yesu akasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli.
neno lako ndiyo kweli.
Kumaanisha watu wa Mungu wanahitajika waweze kushikilia mafundisho ya kweli, na kupitia mafundisho ya kweli ndipo wanaweza kuokolewa. Yesu akasema watakase kwa ile kweli, na neno lako ndilo kweli. Kwa nini Yesu aseme watu watakaswe kwa ile kweli na neno la Mungu ndilo kweli? Waraka wa kwanza wa Yohana 2 nipe mstari wake ni wa 3. Hili ni zuri. Waraka wa kwanza wa Timotheo 2 msemaji, nipe mstari wake ni wa 3. Maandiko yanasemaje?
Maandiko anasema hili ni zuri na la kubalika
Safi. Maandiko yanasema hili ni nzuri nalo la kubalika
mbele za Mungu Mwokozi wetu,
mbele za Mungu Mwokozi wetu,
ambaye hutaka watu wote waokolewe
ambaye hutaka watu wote waokolewe.
na wapate kujua yaliyo kweli.
Kwa hivyo ni mapenzi ya Mungu watu waweze kuokolewa, lakini hatari ni ya kwamba hakuna mtu ambaye ataokolewa nje ya ukweli. Kwa hivyo kama utakataa ukweli wa Biblia hauwezi ukaokolewa. Na ndio maana Yesu akasema 14:6 kitabu ni kile cha Yohana. Kwa hivyo ili kwamba tuweze kuokolewa, hatuwezi tukaokolewa wakati ambapo tuko katika imani za uongo, bali tutaokolewa kupitia kuamini ukweli, na ukweli huo uko na msingi ndani ya maandiko matakatifu. Soma andiko msomaji.
Maandiko anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu akamwambia, Yesu akasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima,
Malizia andiko.
mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Kwa hivyo Yesu anasema yeye ndiye njia, kweli na uzima, kumaanisha lazima tuweze kumkubali Kristo katika hatua tatu. Hatua ya kwanza ni tumkubali Kristo kama njia. Hatua ya pili tumkubali Yesu kama kweli, na hatua ya tatu tumkubali Yesu kama uzima. Lakini katika siku ambazo tunaishi, watu wamemkubali Yesu kama njia, watu wamemkubali Yesu kama njia, tena watu wamemkubali Yesu kama uzima, lakini wamekataa Yesu kama ukweli. Kwa nini? Timotheo wa pili msomaji 4, nipe mstari wake ni wa 3. Timotheo wa pili 4 mstari wake ni wa 3. Maana tunaishi katika siku ambazo watu wamemkubali Yesu kama njia, wakamkubali Yesu kama uzima, lakini wakakataa Yesu kama ukweli. Maana yake wakapinga ukweli wa Biblia. Soma andiko msomaji.
Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
Maandiko anasema utakuja wakati watu watakataa mafundisho yenye uzima. Soma.
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe
Ila kwa kusifuata nia zao wenyewe
watajipatia walimu makundi makundi,
watu wataweza kujipatia walimu makundi makundi. Malizia andiko.
kwa kuwa na masikio ya utafiti,
Kwa kuwa wana masikio utafiti. Soma.
nao watajiepusha
Wasi.
wasisikie yaliyo kweli,
Kumbe katika siku za mwisho watu watajiepusha wasisikie aliyo kweli.
yaliyo kweli,
Mtu akisikia mahubiri kama hayo anasema huyo sio mhubiri wangu, wacha tu nipite. Maana katika kipindi cha mwisho watu watajipatia wahubiri wao makundi makundi, maana watajiepusha wasisikie aliyo kweli, wafuate hadithi za uongo. Malizia andiko msomaji.
na kuzigeukia ni za uongo.
Na kuzigeukia hadithi za uongo. Sijui utapokea kontena kutoka China. Ndio mahubiri ya siku ya leo. Kama ulikuwa unatembea na pikipiki, unakuja kutembea na Probox. Kama ulikuwa unatembea na Probox, unakuja kutembea na Harrier.
Pokea container kutoka China, sijui ni biashara gani yako umetengeneza huko China kwa ng'ambo. Sasa sikiliza, leo watu wamepinga ukweli ambao ni ukweli wa maandiko, na ndio maana lazima imani yote ambayo tunafaa kuiamini lazima ikaweze kuwa na mizizi katika maandiko matakatifu. Wakorintho wa pili 13, nipe mstari wake ni wa 5. Wakorintho wa pili 13 mstari wake ni wa 5. Maandiko yanasemaje?
Wakorintho wa pili 13 mstari wake ni wa 5.
Barikiwa iseme.
Maandiko anasema jijaribuni wenyewe
Maandiko yanasema basi jijaribuni wenyewe
kwamba mmekuwa katika imani,
kwamba mmechukua katika imani,
jithibitisheni wenyewe,
jithibitisheni wenyewe.
au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu?
Aha. Kwa hivyo maandiko yanasema lazima tuweze kujijaribu kama tuko katika imani. Sasa tutajaribu na nini? Tutajijaribu na nini kama tuko katika imani? Maana leo watu wengi wako katika makanisa lakini hawako katika imani. Watu wengi wako katika makanisa, katika madhehebu, lakini hawako katika imani. Na ndio maana ninapokaribisha katika mkutano huu, naomba niweze kukujulisha mapema, kama wewe ni wa dhehebu fulani utaumia, maana leo madhehebu mengi yameondokea imani. Watu wengi wako katika makanisa lakini wamejitenga na imani ya kweli ya Biblia. 14:12 kitabu cha Ufunuo, tunapomsubiri mtumishi Mroki. Na jana tulimsubiri akakuja masaa ikiwa imeisha, na leo vile vile tulikuwa tumesema tutafika saa 10:30. Saa hii ni saa 11. Kwa hivyo ikifika saa 12 hiyo chapter tunafunga kwa sababu ya program. Maandiko yanasemaje msomaji? Twende.
Maandiko anasema hapa, hapa, hapa ndipo penye subira watakatifu,
Hapa maandiko yanasema hapa ndani ya maandiko ndipo kwenye subira ya utakatifu. Soma.
hao wazishikao amri za Mungu
Hao wanaozishika amri za Mungu na imani ya Yesu, kumaanisha watakatifu, kanisa la kweli, lazima wawe ni watu ambao wanazishika amri za Mungu na wako na imani ya Yesu.
na imani ya Yesu.
Kwa hivyo leo tunaishi katika kipindi ambacho makanisa mengi, madhehebu mengi wanadai ya kwamba wamemjua Kristo, lakini wakati ambapo wamekataa amri za Mungu ambazo ni amri 10. Zaburi 119 155, Zaburi 119 155. Kwa hivyo maandiko yanasema hapa ndipo penye subira takatifu, na watakatifu ni watu ambao wanazishika amri za Mungu 10 na wako na imani ya Yesu Kristo. Soma maandiko msomaji.
Inasema wokovu, wokovu u mbali na wasio haki,
Safi. Ehe. Wokovu. Maandiko yanasema wokovu u mbali na wasio haki.
kwa maana hawajifunzi amri zako.
Ehe. Wawa. Kwa hivyo maandiko yanasema wokovu hu mbali na wasio haki kwa sababu hawajifunzi amri zako, hawajifunzi amri za Mungu. Kwa hivyo kama unajidai ya kwamba umeokoka lakini umekataa amri za Mungu 10, wewe wokovu uko mbali nawe. Zaburi 119 142. Zaburi 119 142. Maandiko yanasemaje?
Yanasema hivi, haki yako ni haki ya milele
Safi. Aha. Maandiko yanasema haki ya Mungu ni haki ya milele na sheria yako.
na sheria yako ni kweli,
Eti sheria ya Mungu ni nini?
ni kweli, ni kweli.
Sheria ya Mungu ni nini? Na 17:17 Yohana inasemaje?
Watakaze kweli kweli,
Maandiko yanasema watakase kwa ile kweli, neno lako ni nini?
neno lako, neno lako ndilo kweli.
Neno la Mungu ndilo kweli. Kwa hivyo hauwezi ukajidai ya kwamba wewe ni mkweli wakati umepinga amri za Mungu 10, wakati umekataa amri za Mungu 10. Hauwezi ukajidai ya kwamba wewe umeokoka wakati umekataa amri za Mungu 10, maana huo ndio msingi wa kiti cha Mungu. Zaburi 97, msomaji, nipe mstari wake ni wa pili. Kwa hivyo amri za Mungu 10, sheria za Mungu 10, huo ndio msingi wa serikali ya mbinguni. Na ndio maana vile vile katika boma hakuna boma ambayo haina sheria. Kwa hivyo pia Mungu ako na sheria kwa watu wake, kanisa lake. Soma andiko msomaji.
Mawingu na giza vyamzunguka,
Maandiko yanasema mawingu na giza vyamzunguka, haki na hukumu.
haki na hukumu ndio msingi wa kiti chake.
Kumbe sheria za Mungu ambazo ni za haki, hizo ndizo msingi wa kiti cha Mungu, hizo ndizo msingi wa kiti cha Mungu. Lakini sikiliza maajabu. Timotheo wa kwanza 4, msomaji, nipe mstari wake ni wa kwanza. Maana Mungu alipoangalia katika siku za mwisho watu watajitenga na wokovu, maana yake amri za Mungu. Watu watakataa msingi wa serikali za mbinguni, watu watakataa msingi wa serikali ya mbinguni ambapo ni sheria za Mungu. Sikiliza, watu watafanyaje? Timotheo wa kwanza 4, Ndipo mstari wake ni wa kwanza. Soma andiko.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Maandiko yanasema Roho anena waziwazi ya kwamba, yaani katika siku za leo za mwisho, soma,
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
watu wengine watajitenga na imani. Kwa hivyo watakuwa ndani ya makanisa, lakini wamejitenga na imani ya kweli ya Biblia. Malizia andiko msomaji.
wakisikiliza roho zidanganyazo
Watu watakuwa wenye kusikiliza roho zidanganyazo ya kumbe katika siku za mwisho watu watasikiliza mafundisho ya mashetani na watajitenga na imani ya kweli ya Biblia.
na mafundisho ya mashetani ya Biblia.
Na ndio maana Mungu alipoangalia hivyo akasemaje? Timotheo wa pili 4, nipe mstari wake na wa pili. Yesu alipoangalia akaona siku za mwisho watu watajitenga na imani ya kweli ya Biblia, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Akasema kitu gani? Timotheo wa pili 4, nipe mstari wake na wa pili. Iseme.
Lihubiri neno,
Maandiko akasema lihubiri neno,
uwe tayari wakati ufaao
uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa.
na wakati usiokufaa.
Soma.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Karibia, kemea. Kwa hivyo, kwa sababu siku za mwisho watu watajitenga na imani ya kweli, watu wataingia katika mafundisho ya mashetani. Maandiko yanasema lazima Mungu aweze kuinua wahubiri ambao wataweza kulihubiri neno na kukemea na kukaripia kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana siku za mwisho watu watakataa mafundisho yenye uzima, mafundisho yenye uzima. Kama mafundisho gani? Timotheo wa kwanza 2, ndipo mstari wake ni wa 9. Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 9. Ukisoma Great Controversy page 594 paragraph number 2 inasema Mungu atakuwa na watu wake duniani wenye kushikilia Biblia na Biblia peke yake kama msingi wa kweli na matengenezo. Kwa hivyo watu wa Mungu lazima wakaweza kuwa ni watu ambao wanashikilia Biblia na Biblia peke yake kama mwongozo wao, sio kama vile leo watu wameweza kujitengenezea imani zingine kando na vitabu zingine, kando na maandiko, wanaziita kanuni za kanisa, wengine wanaita church manual, au ni Waadventista wa Sabato, na ziko na imani za uongo, Mungu wa utatu na imani zingine ambazo hazina msingi katika maandiko. Wakatoliki nao wako na katekisimu yao, wamepinga maandiko matakatifu. Soma hiyo msomaji, twende.
Inasema vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Vivyo hivyo, Maandiko yanasema vivyo hivyo wanawake ambao wangependa kwenda mbinguni, ambao wanajidai ya kwamba wameokoka, wajipambe kwa mavazi ya kustiri uchi wao. Malizia andiko.
pamoja na adabu nzuri,
Na vile vile wanawake wanahitajika waweze kuwa na adabu nzuri. Malizia andiko msomaji.
si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele.
Rudia, rudia, rudia. Kumbe wanawake ambao wanapenda kwenda mbinguni, maandiko yanasema wasisuke.
Wasishuke nywele,
Lakini leo hata mke wa mchungaji amesuka, anashuka nywele.
anashuka nywele
Sasa atakufundishaje ukweli? Atakufundishaje ukweli?
hawezi.
Labda waandike Biblia zao, labda hii Biblia waichome ama waandike Biblia zao, maana Biblia inasema mwanamke hafai kusuka nywele, na hiyo imekauka ikiwa hivyo. Lakini leo utakuta watu makanisani wanajidai ya kwamba wao wameokoka, lakini wakati ambapo wako nje ya imani ya kweli ya Biblia. Luka 6 ndipo mstari wake ni 46. Yesu alipoangalia akaona katika siku za mwisho watu watakuwa wamejaa ndani ya makanisa, lakini wakati ambapo wamempinga na wakidai na mdomo wameokoka. Yesu akasemaje? Luka 6:46. Twende.
Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana,
Yesu anauliza, kwa nini mnaniita Bwana Bwana? Soma.
walakini hamuyatendi niyasemayo?
Soma. Kwa hivyo Yesu anauliza, kwa nini mnaniita Bwana Bwana, lakini hamyatendi niyasemayo? Nikisema mwanamke hafai kusuka nywele, bado mko makanisani mnasema mmeokoka na Yesu ni Bwana na mmesuka manywele. Soma Petro wa pili 3, msomaji, mstari wake ni wa 3. Hayo ni maandiko mapya. Hayo ni maandiko mapya katika masikio ya watu wengi. Kwa sababu gani? Kwa sababu leo kumejaa wachungaji wa uongo na makanisa yamejaa kuliko hoteli, lakini hayana kweli. Makanisa ni mengi kuliko hoteli, lakini hayana ukweli wa Biblia. Ndio maana leo unaona mchungaji anafungua kanisa lake, anapiga picha yake na mke wake, inakuwa hapo kwa kanisa, kumaanisha hiyo ni biashara yake na mke wake. Umeingia kwa familia ya mtu, hiyo sio kanisa. Kanisa la Mungu hauwezi kuweka picha yako na mke wako, hiyo ni boma yenu. Maana leo vile vile kama ungeingia nyumba yangu Aidha unaweza kuta nyumba ya picha yangu, aidha na familia yangu, ama na mke wangu na watoto. Kwa hivyo kama utaingia kanisa lolote ukute amepiga picha yake na mke wake, hiyo umeingia kwa boma ya mtu. Soma andiko msomaji, twende.
Kitabu ni kile cha Petro wa kwanza 3 mstari wake ni wa 3.
Soma.
Kujipamba kwenu
Maandiko nasema kujipamba kwenu wanawake kusiwe kujipamba kwa nje, yaani
kusio kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, kusuka nywele, kusuka nywele.
eti yani kufanyaje? Eti yani kufanyaje? Kumbe wanawake wa zamani waliokuwa wameokoka hawakusuka.
Hawakusuka nywele
Kumbe kuna tofauti ya wanawake wa zamani ambao walikuwa wameokoka na wanawake wa leo.
wa leo.
Wanawake wa leo wako na tofauti. Malizia andiko msomaji.
Endelea kusema, na kujitia dhahabu
Safi. Na kujitia dhahabu
na kuvalia mavazi,
na kuvalia mavazi. Soma.
bali kuwe utu wa moyoni
Bali kuwe utu wa moyoni.
usionekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo thamani kuu mbele za Mungu.
Safi. Twende. Aha. Safi. Malizia andiko msomaji.
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani,
Kumbe wanawake watakatifu wa zamani hawakusuka nywele.
hawakusuka nywele.
Wanawake wa zamani hawakusuka nywele, lakini leo kuna praise and worship na wamesuka manywele na kuvalia earrings. Wale ambao walivalia earrings ama minaa hawakuwa katika ibada ya Mungu. Hosea 2 mstari wake ni wa 13. Mungu amepinga, haufai kutoboa masikio na kuweka earrings ama kusuka nywele. Wanawake wa zamani hawakufanya hivyo maana leo, lakini leo kwa sababu watu wengi wanafuata imani ambayo haina msingi katika maandiko. Watu wanafuata maneno rahisi rahisi. Wachungaji nao hawawezi kusoma maandiko kama hayo, maana wakisoma maandiko hayo sadaka itamwagika katika Jumapili hiyo. Kwa hivyo hawezi kusoma maandiko ambayo tunasoma. Soma andiko msomaji, twende.
Nami nitamwadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali
Kuna watu ambao Mungu anasema adhabu yao iko. Nasikiliza, ndio maana ujumbe uko. Ndio maana Mungu ameleta ujumbe, maana kuna mapigo 7 ya mwisho yanayokuja kuletwa duniani kwa wote ambao watakataa ukweli wa maandiko. Soma andiko msomaji.
aliyowafukizia uvumba,
Aliyewafukizia uvumba
hapo alipojipamba kwa pete masikioni mwake
hapo alipojipamba kwa pete masikioni mwake na kwa vito, asema Bwana.
na kwa vito, asema Bwana.
Kwa hivyo wanawake wa zamani waliokuwa katika ibada ya Baali, hao ndio walijipamba kwa pete za masikio, na Mungu alipinga, maana pia hiyo ni miungu. Msomaji, kitabu cha Kutoka 32 mstari wake ni wa kwanza. Kwa hivyo ukiona ibada yoyote, ukiona kanisa lolote ambalo ndani washiriki wamesuka manywele na kuvalia mapete na wachungaji hawasemi ukweli, hilo sio kanisa la Mungu, maana hiyo ni miungu migeni. Soma andiko msomaji,
Kitabu ni kile cha Kutoka 32 inasema, hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana, wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, tufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu,
mstari wake ni wa kwanza, twende. Aha. Safi. Watu wakakusanyana, watu wakamwambia Haruni nini? Wakamwambia tufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu. Malizia andiko.
kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata.
Aha. Soma. Alafu
Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu
akamwambiaje? Aha. Akawaambia zivunjeni pete za dhahabu zilizokuwa katika masikio yenu. Soma.
na wana wenu na binti zenu,
Na wana wenu na binti zenu. Soma.
mkaniletee.
Mukaniletee mimi. Twende.
Wote watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizokuwa katika masikio yao,
Ehe. Watu wakatoa pete za masikio zilizokuwa katika masikio yao. Soma.
wakamletea Haruni,
Wakamletea Haruni. Twende.
akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patazi, akaifanya iwe sanamu ya ndama ya kuyeyusha.
Akaipokea mikononi mwao. Aha. Simamia pale. Kwa hivyo pete za masikio ni miungu, na Mungu amepinga, anasema wanawake hawafai pia kutoboa masikio yao, hawafai kutoboa masikio yao.
Mwanzo 35 wa pili.
Mstari wake ni wangapi msomaji? Twende.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake,
Tunasoma Mwanzo 35 mstari wa 2 na wa 4.
twende.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake, twende,
na wote waliokuwa pamoja naye,
na wote ambao walikuwa pamoja naye. Soma.
ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu,
Akawaambia, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, alafu
mujisafishe mkabadili nguo zenu,
Mjisafishe na mkabadili nguo zenu, maana tunaenda kufanyia Mungu ibada ya kweli. Malizia andiko msomaji, twende.
Mstari wa 4 inasema, nao wakampa Yakobo miungu migeni yote
Wakatoa miungu migeni yote, twende, iliyokuwa mikononi mwao, ate
iliyokuwa mikononi mwao, na pete na pete na pete zilizokuwa masikioni mwao
zilizo. Kumbe pia pete za masikio, hiyo ni miungu.
ni miungu.
Mungu amekataa. Kwa hivyo ukiona ibada yoyote, wale ambao wana conduct ama washiriki wake ama washiriki ambao wako ndani yake wako na pete za masikio, hiyo sio ibada ya Mungu, maana hiyo ni miungu migeni, na wale ambao walivalia pete walikuwa katika ibada ya Baali. Sasa wanaume nao kwao vipi? Msomaji wa Lawi 19 mstari wake ni wa 27. Walawi 19 mstari wake ni 27. Maana leo vile vile wanaume pia wamegeuka, wameacha mafundisho ya kweli, wamejitenga na imani ya kweli ya Biblia. Ndio maana leo utakuta kuna warasta, ndio maana leo utakuta wanaume pia wametoboa masikio, inaitwa Gen Z, inaitwa Gen Z na wanaongea sheng. Soma andiko twende.
Msinywe ndege, msinywe ndege
Ate Mungu anasema msinyoe ndenge, kumaanisha tusinyoe punk, monk na hiyo zingine tusinyoe hiyo ama box. Malizia andiko msomaji.
pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Pembe za vichwani, alafu wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Kwa hivyo Mungu amekataa mwanaume hafai kunyoa box, punk au monk. Unakaa kama jogoo ya green kwa kuacha nywele hapa katikati. Mungu amekataa. Mungu amekataa. Warasta kwao vipi? Warasta kwao vipi? Msomaji, kitabu ni kile cha Ezekieli 5 mstari wake ni wa kwanza. Ezekieli 5 nipe mstari wake ni wa kwanza. Twende Wakorintho wa pili kwanza, ndio nzuri. Wakorintho 11 nipe mstari wake ni wa 14. Kwa hivyo Mungu amekataa, mtu hafai kunyoa box, punk au monk, haifai kunyolewa. Lakini leo utakuta pia mchungaji amenyoa box na ni mchungaji wa kanisa, ni mchungaji wa kanisa, anaambia watu mtabarikiwa, mtapokea miujiza, lakini amenyoa box. Soma andiko, twende.
Wakorintho wa kwanza 11:14.
Twende.
Je, hayo maumbile yenyewe
Je, hayo maumbile yenyewe
hayawafundishi ya kwamba mwanaume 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 akiwa na nywele ndefu
akiwa, twende. Aha. Ate. Aha. Mwanaume akiwa na nywele ndefu, kumbe mwanaume akiwa na nywele ndefu ni aibu.
ni aibu kwake, kwake,
Kumbe warasta aibu, aibu kwao.
kwao.
Ukiwa mrasta unafaa kunyoa nywele. Mungu amekataa. Ezekieli 5 ndipo mstari wake ni wa kwanza. Sasa warasta, Mungu anawaagizaje kama wanataka wokovu? Mwanamke, kama unataka wokovu, Mungu anataka uweze kumkubali katika moyo wako na pia katika muonekano wako, katika mwili wako, katika uvaliaji wako, unahitajika uweze kumdhihirisha Kristo. Sasa kwa wanaume ambao ni warasta, Mungu anawaagiza nini siku ya leo? Ezekieli 5 nipe mstari wake ni wa kwanza. Inasemaje?
Nawe mwanadamu ujipatie upanga mkali
Nawe mwanadamu, ehe, maandiko anasema mrasta jipatie upanga mkali, twende.
kama wembe wa kinyozi, wa kinyozi, wa kinyozi.
Eti kama wembe wanene, eti kama wembe wanene. Kumbe kinyozi imetajwa ndani ya Biblia.
Ndani ya Biblia
Kumbe Mungu anafahamu duniani kuna kinyozi.
kuna kinyozi.
Malizia andiko msomaji.
Ujipatie ukaupitishe juu ya kichwa chako na ndevu zako na ndevu zako na ndevu zako.
Ujipatie ukanyoe kichwa chako, eti na nene, eti na nene. Mungu anasema unyoe kichwa na ndevu. Lakini leo vile vile tuko na mhubiri ambaye anaitwa Howard. Ukiangalia ndevu zake sijui ni kama nini, yaani ndevu imeshuka mpaka huku. Mungu amekataa. Maandiko anasema unyoe kichwa na ndevu, si ukuwe na ndevu kubwa ama ndevu refu kama senge. Mungu amekataa hiyo. Mungu amekataa. Mungu amekataa. Sasa Awori pia katika andiko hilo la Ezekieli 5 mstari wa kwanza ni mtihani kwake, maana Mungu anasema mwanaume anafaa kunyoa kichwa chake pamoja na ndevu, pamoja na ndevu. Je, mitume walinyoa vichwa vyao ama walikuwa warasta? Msomaji, 17:17 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Na mwalimu.
Niangalie kama ni 17:17 ama ni 18:18. Angalia hiyo 17:17 Matendo ya Mitume inasemaje? Matendo ya Mitume 17 mstari wake ni wa 17. Hata Paulo alipokwisha kunyoa kichwa chake, angalia hiyo inasemaje?
Aha.
Hebu soma 18:18.
Aya 18:18.
Twende.
Baada ya hayo Paulo
Baada ya hayo
akazidi kukaa huko siku nyingi,
Paulo akazidi kukaa huko siku nyingi. Malizia andiko.
akaangana na ndugu,
Akaagana na ndugu zake,
akaabiri kwenda Shamu,
akaabiri kwenda Shamu. Malizia andiko.
na Priscilla na Akila wakaenda pamoja naye.
Safi.
Alipokwisha kunyoa kichwa chake,
Eti alipokuja kufanyaje?
kunyoa kichwa chake, kunyoa kichwa chake,
Eti alipokuja kufanyaje? Kumbe pia mitume hawako warasta, bali walinyoa vichwa vyao.
walinyoa vichwa vyao.
Walinyoa vichwa vyao. Mitume walienda kwa kinyozi na kunyoa vichwa vyao. Maanake Mkristo anafaa kuonekana nje na ndani. 11:26 kitabu cha Matendo ya Mitume. Mkristo sio tu kwenda kanisa, bali pia muonekano wako, kunyoa kwako, uvaliaji wako, usemi wako unahitajika uweze kudhihirisha Ukristo. Maana leo watu wamekubali imani badia badia, wachungaji hawawezi kufundisha kweli, maana hawataki watu waweze kujua kweli, bali wanaangalia mifuko ya washiriki wao. Maandiko yanasemaje, msomaji? Twende.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 11:26.
Safi.
Hata alipokwisha kumuona
Baada alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa
Safi. Watu wakakusanyika pamoja na kanisa, twende, na kuwafundisha watu wengi.
na kuwafundisha watu wengi,
Malizia andiko.
na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Na wanafunzi. Kumbe wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Antiokia
Kumbe kuna Wakristo
wa kweli.
wa kweli, na Wakristo wa kweli wanaitwa Wakristo wa kwanza. Wakristo wa kwanza ni vitu gani ambavyo hawafai kufanya? Rudia Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 9, ndio yule mama ambaye kwa gari aweze kuelewa ukweli wa Biblia. Sikiliza, yule mama na msichana ambaye kwa gari ndiye aweze kuelewa.
Vivyo hivyo
Conductor, usiwe na haraka. Soma andiko, twende.
maandiko anasema Timotheo wa kwanza 2:9
Timotheo wa kwanza 2:9, twende.
inasema vivyo hivyo wanawake, wanawake, wanawake,
Vivyo hivyo hate na pia wale ambao kwa gari na wale ambao wanapita ni wana wa, lakini leo sijui ni nini shinda, maana ukiitana jina hilo wewe sijui unawekwa ndani, lakini maandiko yametaja.
wanawake,
Kwa hivyo sijui tutafanyaje, maana Mungu ametaja, amesema ni wanawake. Kuna wanawake na wanaume, Mungu ameweka, maana ni jenda mbili tofauti. Malizia andiko msomaji.
vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Vivyo hivyo wanawake ambao wangependa kwenda mbinguni wasitembee wakiwa uchi. Malizia andiko.
pamoja na adabu nzuri
Na wawe na adabu nzuri. Malizia andiko.
na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele,
Na moyo wa kiasi. Rudia, rudia. Kumbe wanawake Mungu anasema wasisuke, wanawake Mungu anasema wasisuke, lakini leo wengi wanadai wameokoka na wamesuka nywele.
nywele, nywele.
Hiyo ni Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 9 ndio inasema hivyo, sio sisi, ni Mungu ndiye amesema. Mungu ndiye amesema. Sasa leo kwa nini wahubiri wengi hawezi kufundisha kweli? Kwa nini hawasomi maandiko kama hayo? Bali wanaambia watu mtabarikiwa, mtapokea miujiza. Warumi 16:18. Kwa nini maandiko kama hayo wahubiri wengi hawezi kuyasoma? Maana leo vile vile wakiweka crusade hawakuji kufundisha watu ukweli, bali wanafundisha watu kubarikiwa katika dhambi. Soma andiko msomaji.
16:18 Warumi inasema kwa sababu walio hivyo
Twende. Safi. Maandiko yanasema kwa sababu watu walio hivyo,
hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo,
wale ambao wafundishi kweli hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo. Soma.
bali
Aha. Twende.
matumbo yao wenyewe, matumbo yao wenyewe
Ati wanatumikia nini? Kumbe shida kubwa ya ubiri wa leo ni kwa sababu wanatumikia matumbo yao wenyewe.
wenyewe,
Ndio maana pia hawezi kufundisha wanawake ambao wangependa kwenda mbinguni wasisuke nywele, wakati Mungu amekataa, maana wanatumikia matumbo yao wenyewe.
wasisuke nywele,
Malizia andiko msomaji.
na kwa maneno laini, na kwa maneno laini.
Ate utawasikia, mutabarikiwa, mutapokea muujiza. Kama ulikuwa unatembea na pikipiki, unakuja kutembea na Probox na kupokea container kutoka China, wakati hata haujaanza biashara ya kuuza njugu. Sasa sikiliza, shida kubwa ya leo ni kwa sababu watu, ni kwa sababu wale ambao ni viongozi, ni kwa sababu wale ambao ni viongozi, yani ni wachungaji, hawaweki imani yao katika maandiko matakatifu. Na Yesu akasemaje? 15:14 kitabu cha Mathayo. Kama utafuata wahubiri kama hao ambao hawawezi kufundisha kweli, je, unaweza kwenda mbinguni au utapotea?
Na msisahau tunamsubiri mtumishi Mroki. Sasa hivi tunaingia saa 12. Jana aliomba mada, juzi ndio aliomba mada ya kwamba atakuja kusimamisha ya kwamba Mungu ni watatu, maana sisi tunaamini ya kwamba Mungu ni mmoja na ako na mwanae Yesu Kristo. Akasema atakuja kusimamisha mada ya kuonyesha Mungu ni watatu, maana hiyo imani haiko ndani ya Biblia. Jana tukamsubiri hakuja. Leo tulikuwa tumesema tutaanza saa 10:30, saa hii ni saa 11, tunaelekea saa 12. Ikifika saa 12 tunafunga hiyo chapter, tunafunga hiyo chapter kwa sababu ya utaratibu. Ndio maana tulifika hapa mapema, na yeye ni mwenyeji wa maeneo haya, sisi ni wageni na tulifika jana mapema, leo tumefika mapema. Alafu tena usiku, kama hata kuja saa hii usiku akianza kusumbuana hapo kwa mkutano, mwelewe ya kwamba kuna watu ambao hawana nia njema, la sivyo tunamkaribisha mapema usiku, kusiwe na shinda shinda, maana tumegundua ya kwamba kuna watu ambao hawana nia nzuri na mkutano huu, hawataki watu kweli kama huu uweze kuwafikia, maana ujumbe huu unakera watu wengi, unakera watu wengi. Na ndio maana nakuambia ukweli, kama sio penye malaika wa Mungu ametuzingira pamoja na watu wanaonekana, maana unaweza kuwa unaona ni watu wamekaa huko, unaweza kuwa unaona ni mtu amekaa kwa trakta, kumbe ni malaika. Kama sio penye malaika wametuzunguka, tungekuwa tumepigwa na mawe. Maana ujumbe kama huu sio ujumbe ambao unapendwa na wengi. Sisi tulikuwa pamoja na wao katika hilo kanisa lao, lakini wakawa wameondokea imani, wakawa wameondokea mafundisho ya kweli ya Biblia, wakaanza imani zingine ambazo haziko ndani ya maandiko. Kwa hivyo sisi tukaamua kushikilia Biblia na Biblia peke yake. Kwa hivyo ndio maana vikundi ni viwili, kuna Wasabato ambao ni wana matengenezo, sisi tunaitwa Waadventista wa Sabato wana matengenezo, maana tunarejesha misingi iliyoharibiwa, tunarejesha imani ya kweli. Maana leo watu wamebadilishiwa imani, wakaletwa imani za uongo, na imani za uongo ndizo watu wengi wanapenda. Soma andiko msemaji.
Kitabu ni cha Mathayo 15:14.
15:14. Kama utafuata kiongozi wa uongo, kama utafuata imani ya uongo, je, unaweza kufika mbinguni? Soma andiko msemaji.
Waacheni hao, waacheni hao,
Masoma maandiko anasema waacheni hao
ni viongozi vipofu wa vipofu,
ni viongozi vipofu wa vipofu. Soma.
na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake
Na kipofu, maandiko anasema kipofu akimwongoza kipofu mwenzake,
watatumbukia shimoni wote wawili.
wote wawili watatumbukia shimoni. Kwa hivyo huwezi kufuata mhubiri wa uongo akakufikiza mbinguni. Hauwezi ukafuata mhubiri ambaye anafundisha uongo akufikishe mbinguni. Maandiko yanasema hao ni viongozi vipofu, na kipofu akifuata kipofu mwenzake wote watatumbukia shimoni. Mika 3, nipe mstari wake ni wa 10. Mika 3 msemaji, nipe mstari wake ni wa 10. Mika 3 mstari wake ni wa 10. Ikifika saa 12 uniambie ndio niweze kufunga chapter watu wakisikia. Nifunge chapter watu wakisikia. Soma andiko msemaji. Mika 3 mstari wa 10.
Mika 3:10 nasema,
Ifike saa 12.
Na 40. Saa 11 na 40.
Eh?
Saa 11 na 40.
Saa 11 na 40. Kwa hivyo saa hii ni saa 11 na dakika 40. Kwa hivyo zimebaki dakika 20 ndio tufunge chapter. Kwa hivyo kama uko na namba yake huko huko, maana najua hapa kuna Waadventista wa Sabato wenye wanakuja katika mkutano usiku. Kama uko na namba yake ni vizuri umpigie. Kama huna namba yake unaweza kupigia mchungaji yeyote wa kanisa la Waadventista wa Sabato nomino ambao wako chini ya General Conference, uwaambie tumefika kwa uwanja na tunasimamisha mada ya kwamba hakuna Mungu wa utatu ndani ya maandiko. Na mada ya pili, General Conference sio sauti ya Mungu. Na mada ya tatu, kanisa la Mungu halifai kuwa na mapathfinder adventurer, jeshi. Hakufai kuwa na jeshi, watu ambao wanapiga masaluti kanisani na marching. Huo ni upagani uliingizwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Pointi ya nne, kanisa la Mungu mwongozo wao ni Biblia. Hawafai kuwa na church manual kama manual za gari na trakta. Maana leo vile vile kuna makanisa ambazo ziko na manual au wanaitwa Waadventista wa Sabato. Tuko na kitabu chao hapa inaitwa Church Manual of Seventh Day Adventist. Ukinunua trakta unapewa manual. Mungu aliposimamisha kanisa lake alilipatia manual ambayo ni Biblia, lakini hawa wakawa na manual yao kando na Biblia.
Na hiyo manu yao iko na imani za uongo, iko na imani za uongo. Maana leo hauwezi kwenda ununue trakta upewe manu ya pikipiki, inawezekana?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hivyo Mungu aliposimamisha kanisa lake alilipatia manual ambayo ni Biblia, sio kitabu kingine kando ambacho kiko na imani za watu ambao ama kiko na imani za watu ambazo wametunga. Soma andiko msomaji.
Inasema wanaijenga Sayuni kwa damu
Aha. Maandiko nasema kuna watu ambao wanajenga Sayuni kwa damu. Tuende
na Yerusalemu kwa uovu.
na kwa Yerusalemu kwa uovu. Malizia andiko.
Wakuu wake, wakuu wake
Aha. Maandiko nasema wakuu wake katika siku hizi za mwisho
huhukumu ili wapate rushwa,
wanahukumu ili wapate rushwa. Malizia andiko.
na makuhani wake hufundisha ili wapate ijara.
Na makuhani wake. Kumbe makuhani siku za leo wanafundisha ili wapate
Ijara yaani mshahara.
ili wapate mshahara. Na ndio maana leo kuna wahubiri wengi pia wako tayari kutetea uongo kwa sababu ya mshahara ambayo wanapata ndani ya madhehebu. Kwa hivyo hawezi kukubali ukweli wakati ambapo Biblia iko wazi. Hawawezi kukubali ukweli, maana kuna mishahara ambayo wanapata katika madhehebu hayo. Na ndio maana nakuambia ukweli, kama unakuja katika mkutano huu, maana utaingia katika kipindi pia cha unabii wa Biblia. Kama wewe utakuja na udhehebu katika mahali hapa, katika viwanja hivi, utaumia. Kwa nini? Matendo ya Mitume 5 mstari wake ni wa 17. Maana wahubiri wa madhehebu wanafundisha ili wapate ujara, kwa hivyo hawezi kusimamia imani ya kweli ya Biblia, maana ya sadaka ambazo wanapata katika madhehebu hayo. Lakini sisi tutasema ukweli, ukweli na ukweli peke yake. Hatutaki sadaka ya mtu yeyote, lakini si kusema ya kwamba hatutaki, hatuitishi. Lakini kama utaona ni vizuri kusupport mkutano, kama utasikia tukisema ukweli unaweza kusupport. Kama unasikia tunasema uongo usisupport. Kana sadaka yako utapelekea mchungaji wako. Soma andiko msomaji, twende.
Akaondoka kuhani mkuu
Akaondoka kuhani mkuu
na wote waliokuwa pamoja naye,
na wote waliokuwa pamoja nawe walio
hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo,
hati yao ndio walio madhehebu ya kina nane.
ya Masadukayo.
Na tumeangalia wahubiri wa madhehebu wanapenda mshahara, hawafundishi watu ukweli.
Ukweli,
Hawezi kufundisha watu ukweli, maana wanataka mshahara. Malizia andiko msomaji.
wamejaa wivu, wamejaa wivu,
Ate kumbe watu wa madhehebu wamejaa wivu,
wivu. Wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza.
wakawakamata mitume, hapana, wakawanunulia gari,
Hapana, wakaweka ndani ya gereza,
wengine wakawanunulia maji.
wakaweka ndani ya gereza,
Kumbe mitume walipofundisha ukweli walishikwa wakawekwa ndani ya gereza.
gerezani.
Lakini leo wahubiri wa uongo wanahubiri dakika 5 ndio huyu analetewa maji na anapiga pigiwa makofi, maana anahubiria watu prosperity gospel, utabarikiwa, utapokea miujiza na kontena kutoka China. Hiyo ndio mahubiri ambayo leo watu wengi wanataka. Hiyo ndio mahubiri ambayo watu wengi wanataka. Msomaji, Matendo ya Mitume 2:37, maana kuna watu ambao wanalalamika. Pea juu.
Matendo ya Mitume 2,
Asante, barikiwa sana, barikiwa sana. Pea huyo. Haya, pea huyo. Barikiwa sana mzee. Barikiwa sana mzee. Soma andiko msomaji, nasemaje?
Matendo ya Mitume 2:37 inasema,
Matendo ya Mitume 2:37 iseme,
walipoyasikia haya
watu waliposikia mafundisho ya kweli ya Biblia,
wakachoma mioyo yao,
ati watu waliposikia ukweli wakafanyaje?
wakachoma mioyo yao.
Kumbe ukweli wa Biblia unachoma watu mioyo yao.
Unachoma watu mioyo yao.
Lazima uchome watu mioyo yao. Kumbe ujumbe wa kweli ni wa kuchoma watu mioyo yao, sio ujumbe wa kufurahisha watu, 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 sio ujumbe wa kufurahisha watu. Sasa sikiliza, maandiko yanasema waliposikia ukweli wakachoma mioyo yao. Alafu msemaji,
Wakawaambia mitume, wakawaambia Petro na mitume wengine,
wakauliza Petro na mitume wengine.
tutendeje ndugu zetu?
Sasa wakauliza, ndugu zetu, tutafanyaje? Soma.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila moja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Nisoma. Aha. Nanyi soma. Kumbe kama utachoma na maandiko, ukisikia maandiko yanakurekebisha mahali fulani, unahitajika uweze kutubu na kumkubali Kristo katika maisha yako, na kumkubali Kristo katika maisha yako, ili kwamba uweze kupata uzima wa milele. Waibrania 3, nipe mstari wake na 12. Leo kama mtasikia 3:12, kitabu ni kile cha Ibrania.
Kwa hivyo kama utachomwa na maandiko, kile ambacho unahitajika ufanye, unahitajika utubu, unyenyekee miguuni pa Kristo, utubu dhambi zako na ujiunge na ukweli, ujiunge na kikundi ambacho kiko na kweli. Na kikundi ambacho kiko na kweli siku zote lazima wakuwe ni watu wachache. Ndio maana waliokubaliana na ujumbe wa Nuhu walikuwa ni watu wanane peke yake, na watu walikuwa wamejaa dunia kama vile dunia imejaa leo. Waliokubaliana na ujumbe wa Lutu walikuwa ni watu watatu peke yao. Vile vile wale ambao watakubali ujumbe wa mwisho duniani watakuwa ni watu wachache, kama vile ambavyo Nuhu alivyohubiri watu wakamwona ya kwamba ni mwendawazimu. Kwa hivyo hata sisi tuchukueni ya kwamba sisi ni wendawazimu wa leo. Ukubali ujumbe kama wale wanane walivyokubali. Ukipinga utapotea. Soma andiko msomaji.
Kitabu ni cha Ibrania 3:7 inasema, kwa hiyo kama nenavyo Roho Mtakatifu,
Sio twende. Maandiko yanasema kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu,
leo kama mtasikia sauti yake,
kama leo mtasikia sauti yake hapa Kijae,
msifanye migumu mioyo yenu
msifanye migumu mioyo yenu. Malizia andiko.
kama wakati wa kukasirisha,
Kama wakati ukasirisha,
siku ya kujaribiwa katika jangwa.
siku ya kujaribiwa katika jangwa. Simamia pale. Kwa hivyo maandiko yanasema ni vizuri watu waweze kumkubali Kristo katika maisha yao, ndio waweze kuokolewa, ndio waweze kuokolewa. Kwa hivyo bado zimebakia dakika 10 ndio tufunge chapter ambao tulikuwa tunamsubiri mtumishi Mroki. Wakorintho wa pili 1, nipe mstari wake ni wa 7, maana Mungu akutupa. Wakorintho wa pili 1, nipe mstari wake ni wa 7. Zimebakia dakika 10. Kwa hivyo kama atasimamisha mada kwa dakika 5 na sisi tusimamishe kwa dakika 5, maana dakika 10 zimebaki. Tunamkaribisha. Tulikuwa tuanze saa 10:30, tulisema ndio tutafika katika uwanja. Sisi tumefika saa 10 tukashikanisha vyombo. Saa hii ni saa 12 inaelekea, zimebakia dakika chache ndio tufunge chapter, tuingie katika program zetu za mahubiri. Soma andiko msomaji.
Kitabu ni cha Wakorintho wa pili 1:7 inasema, na tumaini letu kwa ajili yenu.
1 mstari wake ni wa 7. Soma 1:7, Wakorintho wa kwanza 1:7 inasema maana Mungu akutupa roho ya woga.
Wa kwanza samani.
Soma hiyo inasemaje?
Inasema hivi, Wakorintho wa kwanza.
Aha. Timotheo wa kwanza, samahani.
Aha.
Barikiwa, pole mtumishi.
Abarikiwa.
Timotheo wa kwanza 1 mstari wake ni wa 7. Timotheo wa kwanza 1 mstari wake ni wa 7. Maana Mungu, soma.
Timotheo wa pili 1:7.
Twende.
Maandiko matakatifu
Iseme.
yanasema maana Mungu hakutupa roho ya uoga,
Maana Mungu, maandiko yanasema maana Mungu hakutupa roho ya woga,
bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
bali ya nguvu na ya upendo na ya kiasi. Kwa hivyo watu wa Mungu hawajapewa roho ya uoga, bali ni roho ya nguvu na roho ya kiasi. Ndio maana wamefananishwa na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Stefano. Matendo ya Mitume 7, nipe mstari wake ni wa 51. Wale ambao watakuwa na ujumbe wa mwisho duniani wamefananishwa na Stefano, wamefananishwa na mtume Stefano ambaye pia hakupewa roho ya woga, kumaanisha wale ambao watasimamisha ukweli katika kipindi cha mwisho watakuwa ni watu wenye kusema ukweli, hata kama ni mbingu kuanguka ianguke, hata kama ni kutayarisha, hata kama ni kuhatarisha maisha yao. Soma andiko msomaji,
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 7:51.
twende.
Enyi wenye shingo ngumu,
Stefano akasema, enyi wenye shingo ngumu,
msiotahiriwa mioyo wala masikio, wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu
msiwe tahiriwa mioyo yenu, soma, wala masikio, soma. Sasa Stefano akafundisha watu ya kwamba siku zote wanampinga Roho Mtakatifu, maanake wanapinga ukweli wa maandiko. Malizia andiko msomaji.
kama baba zenu walivyofanya,
Walivyo kama baba zenu walivyofanya,
na ninyi ni vivyo hivyo.
soma.
Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi?
Aha. Malizia andiko.
Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki.
Na waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwa Yesu. Kwa hivyo wale ambao walikuwa ni wahubiri wa zamani, waliosimamisha hoja, waliotabiri habari za kuja kwa Yesu, Waliuawa. Malizia andiko msomaji.
Ambaye ninyi sasa mumekuwa wasaliti wake,
Ambao ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake, mkamuua.
mukamuua. Ninyi mliopokea torati kwa agizo la malaika,
Ehe, ninyi mliopokea torati kwa agizo la malaika. Twende.
msiishike.
Safi.
Basi waliposikia maneno haya,
Watu waliposikia ujumbe huo,
wakachoma mioyo yao,
watu wakachoma mioyo yao, wakamsagia Stefano meno.
wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Yeye Stefano akijaa Roho Mtakatifu kuelekea, safi,
akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu
akaona utukufu wa Mungu ate na nane.
na Yesu, utukufu wa Mungu na Yesu
Kumbe Stefano aliona utukufu wa Mungu Baba na wanane.
na wa Yesu,
Kumbe kuna Mungu na kuna nane.
na kuna Yesu.
Leo kuna Mungu na kuna Yesu, lakini leo utatu ni mtihani. Trinity leo ni mtihani, maana wanafundisha ya kwamba Mungu ni watatu, Mungu ni watatu. Lakini Stefano aliona utukufu wa Mungu Baba na akaona utukufu wa Yesu. Kumbe kuna Mungu na kuna Yesu. Malizia andiko msomaji.
Inaendelea kusema,
Safi. Iseme.
akauona utukufu wa Mungu na wa Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Alafu soma. Soma.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Mungu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Nini? Alafu safi.
Wakapiga kelele kwa sauti kuu,
Watu wakapiga kelele kwa sauti kuu,
wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja,
wakaziba masikio yao, wakarukia Stefano kwa nia moja,
wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe, wakampiga kwa mawe,
wakamtoa nje ya mji. Eti wakafanyaje? Kumbe wahubiri wa zamani walipigwa kwa mawe.
walipigwa kwa mawe.
Wahubiri wa zamani walipigwa kwa mawe. Kwa hivyo kuna tofauti ya wahubiri wa leo ambao wanahubiria watu prosperity gospel kwa sababu wanataka sadaka, na wahubiri wa zamani waliohubiri ukweli wakapigwa kwa mawe, wakapigwa kwa mawe. Stefano aliuawa kwa sababu imani ya kweli, na ndio maana Yesu akasema Luka 6, nipe mstari wake ni wa 22. Siku zote wale ambao watakubali kusimamia kweli, majina yao hayawezi kuwa ndani ya madhehebu, majina yao hayawezi kuwa ndani ya madhehebu. Wale ambao watasimamia ukweli wa maandiko na maandiko peke yake, majina yao hayawezi kuwa ndani ya madhehebu. Na ndio maana sisi, mimi pia nawatangazia kweli, na najua pia watumishi ambao wako hapa, hakuna mtu ambaye jina lake hapa liko ndani ya madhehebu. Hata katika kanisa la Waadventista wa Sabato walitutoa kwa sababu ya kusema ukweli, wakatutoa ushirika. Soma hiyo, nasemaje?
Heri ninyi watu
Yesu akasema heri ninyi watu.
watakapowachukia, watakapowachukia
Safi. Heri ninyi watu watakapowachukia, ate ate na nini, ehe,
na kuwatenga, na kuwatenga, na kuwatenga, na kuwashtumu na kulitupa nje jina lenu
na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu.
kama neno ovu kwa ajili ya mwana wa Adamu,
Kumbe maandiko yanasema heri ninyi watu watakapotupa nje jina lenu kama neno ovu, kwa sababu ya mwana wa Adamu, kwa sababu ya mwana wa Adamu.
wa Adamu.
Kumaanisha wale ambao watasimamia ukweli wa maandiko, majina yao hayatakuwa katika madhehebu. Na ndio maana kutangazia ukweli, sisi Waadventista wa Sabato walio hasi ambao wameondokea ukweli wa maandiko walitutoa ushirika, na ndio maana wengi pia wamepanga panga njama za kupigana na mkutano huu na kupinga mkutano huu. Tukiwaitisha hoja hawakuji. Masaa ya usiku ikifika ndio utawaona. Ngojeni dakika kidogo ndio utawaona hapa, lakini ukiwaona ujue hawana nia nzuri na mkutano huu. Kama watakuwa na nia nzuri, ni vizuri wakuje waseme katika Mike Heiga, niliamini kile ambacho hawa walikuwa wanafundisha, lakini kama hautasema uliamini kile ambacho wanafundisha, basi tukikupa nafasi si ukuje. Na tulisema tunaanzia saa 10:30 mpaka saa 11 ndio tufungie hiyo chapter. Saa hii tumeingia saa 12, hiyo chapter tumefunga, tunaingia katika program zetu, tunaingia katika program zetu. Maandiko nasema heri ninyi watu watakapowashutumu na kulitupa nje jina lenu kama neno hofu, maana yake kuwatoa ushirika kwa sababu ya kusema ukweli. Sasa wale ambao watatolewa ushirika, watatolewa ushirika katika ya madhehebu yaliyoasi, majina yao yatakuwa yameandikwa wapi? Waibrania 12 mstari wake ni 22. Maana leo vile vile Kuna Mwadventista Msabato ambaye anasikia sauti hii, lakini kwa sababu anaogopa kutolewa ushirika, bado ataendelea kushirikiana na hawa Wasabato ambao wameasi na ambao wametoka katika imani ya maandiko, kwa sababu anaogopa ushirika wake utolewe kule. Soma hiyo inasemaje?
Waebrania 12:22.
Twende.
Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni,
Maandiko yanasema wale ambao watatolewa ushirika kwa sababu ya neno la kweli watatengwa na masinagogi kwa sababu ya neno la kweli. Maandiko yanasema wameufikiria mlima Sayuni, maana hakuna mtu ambaye ataingia mbinguni kama ameamini uongo. Malizia andiko msomaji.
na mji wa Mungu aliye hai,
Na mji wa Mungu aliye hai. Malizia andiko.
Yerusalemu ya mbinguni,
Yerusalemu wa mbinguni.
na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza
Soma. Mkutano mkuu na wazaliwa wa kanisa la kwanza.
walioandikwa mbinguni, walioandikwa mbinguni, walioandikwa mbinguni,
Eti walioandikwa wapi? Eti walioandikwa wapi? Kuna wale ambao watatolewa ushirika kwa sababu ya kusema ukweli, majina yao yatakuwa yameandikwa mbinguni, yatakuwa yameandikwa mbinguni, sio katika rejista za madhehebu yaliyoasi, sio katika rejista za madhehebu yaliyoasi.
yatakuwa yameandikwa mbinguni.
Kwa hivyo hakuna mtu ambaye ataingia mbinguni kama jina lake litakuwa katika madhehebu yaliyoasi, litakuwa katika madhehebu yaliyoasi, litakuwa katika madhehebu yaliyoasi. Kama gani? Kutoka 20 nipo mstari wake ni wa 8. Kutoka 20 mstari wake ni wa 8. Vile vile tulisimamisha hoja ndani ya maandiko ya kwamba sabato ya Mungu ni siku ya Jumamosi. Kwa hivyo kama ni mhubiri, kama ni mshiriki, kama ni bishop, kama ni padre, uko na andiko lolote ndani ya maandiko kutoka Mwanzo hadi Ufunuo ambalo linasema andiko moja tu ambalo linasema watu wafanye ibada siku ya Jumapili ambayo ni siku ya kwanza ya juma. Tunakukaribisha kwenye viwanja, utoe watu wakisikia na tutakupea mic. Soma andiko msomaji, inasemaje?
Kitabu ni kile cha Kutoka 20 mstari wa 8.
Safi.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Maandiko yanasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Tuende.
Siku sita fanya kazi,
Mungu anasema siku sita tufanye kazi. Kwa hivyo kutoka siku ya kwanza tunahitajika tuweze kufanya kazi. Malizia andiko.
utende mambo yako yote,
Na utende mambo yako yote. Halafu lakini siku ya saba
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
hapana ni sabato ya Pathfinder.
Ni siku ya Bwana, ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Hapana ni sabato ya kina mama.
Ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Hapana ni sabato ya Women Ministry.
Ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Hapana ni sabato ya Adventurers.
Ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Wale ambao ni wa sabato, ambao wameondokea ukweli, wamefahamu ni nini ambacho ninasema. Maana leo vile vile wamebadilisha sabato ya Mungu. Maandiko yanasema sabato ni sabato ya Bwana, lakini leo utawasikia wakisema ni sabato ya kina mama, wengine wanasema ni sabato ya Pathfinder, yaani kumaanisha siku hiyo ni sabato ya marching na kubeba mabendera kanisani. Tutaingia katika unabii, utaweza kuelewa na mambo hayo, utaweza kuelewa na mambo hayo. Kwa hivyo ni vizuri wapendwa, tuweze kuwa katika imani ya kweli ambayo ni imani ya maandiko, imani ya maandiko. 18:28 kitabu cha Matendo ya Mitume. Imani ya kweli ni imani ya maandiko, ni imani ya maandiko. Na kama kuna imani ambayo unaamini, kama uko katika imani yoyote ambayo huwezi ukaitetea na maandiko, hiyo ni imani ya uongo. Unafaa kutoka huko kama gari ya miraa au pikipiki ambayo imefukuzwa na muhindi kwa kushindwa kulipa deni. Soma andiko msomaji.
Kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa
Aha. Maandiko yanasema kwa sababu Paulo aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa
mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko
mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko nani?
ya kuwa Yesu ni Kristo.
Safi. Oh, kumbe maneno yetu tunafaa kuyatoa kwa maandiko, hoja zetu tunafaa kuzitoa ndani ya maandiko. Ndio maana pia Yesu alishinda shetani kwa kusema imeandikwa. Mathayo 4 msomaji, ndipo mstari wake ni wa 4. Kwa hivyo maandiko ndiyo kinga, maandiko ndiyo kinga. Na kama watu watakubali Biblia jinsi ilivyo bila kuongeza au kupunguza, hawawezi kuingia katika imani za uongo ambazo zimejaa Katika ulimwengu wa leo. Soma andiko msomaji.
Naye akajibu akasema,
Yesu naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
ila katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hivyo Yesu alisema imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Msomaji, imefika saa ngapi? Imefika saa ngapi? Dakika moja.
Saa 12 kamili.
Saa 12 kamili.
Imefika saa 12 kamili. Kwa hivyo chapter tumefunga ambayo tulikuwa tufanye mjadala na mtumishi Mroki, na leo ndio siku ya mwisho, maana tulimpea chance, tulimpea nafasi jana na leo tumempea nafasi. Kwa hivyo hiyo nafasi tumefunga, labda atafute wengine afanye mjadala na wao, afanye mjadala na wao. Kwa hivyo hiyo tumesema hadharani, tulimpea nafasi jana na leo tumempea nafasi, na hiyo chapter tumefunga, maana sio vizuri kila siku tukuja kuambia watu kuna mtu anakuja, kuna mtu anakuja tufanye mjadala, bali wakati ambapo hakuji, huo utakaa ni kama mchezo, itakuwa ni kama mchezo. Kwa hivyo hiyo nafasi tumefunga, hiyo nafasi tumefunga. Kwa hivyo kama wewe ni mhubiri wa Jumapili, uko na andiko ambalo linasema Jumapili umefanye ibada, tunakukaribisha kwenye viwanja, maana hiyo haiko ndani ya maandiko matakatifu. Hiyo ni ibada ambayo watu wamejitungia. Wakolosai 2 mstari wake ni wa 22. Mtumishi, naenda polepole ndio tusichoke kwa sababu ya muda.
Usijali, barikiwa sana.
Amina. Inasemaje?
Wakolosai
Wakolosai 2:23.
2:23 inasema, mambo haya yanaonekana kana kwamba yana hekima
Aha. Aha. Maandiko yanasema mambo haya yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada
katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe.
Kumbe jana tuliangalia ibada ya Jumapili ni ibada ambayo watu wamejitungia wenyewe, wamejitungia wenyewe. Na ndio maana pia ninyi ni mashahidi ya kwamba hapa Kianjai wahubiri wamejaa, wengine pia wako na maduka hivi, wahubiri wengi wako na maduka hivi na wanatusikia, wanasikia sauti hii, lakini tunawaitisha hoja hawakuji. Kwa hivyo kama ni mhubiri wako na anasikia sauti na hakuji, ujue huyo atakupoteza. Unafaa kumfuata for your own risk. Kwa hivyo leo wahubiri ambao wafundishi kweli, unafaa kuwafuata for your own risk. Kama utawafuata for your own risk, upigie simu umwambie kuna wahubiri wamefika hapa Kianjai, wanasema ibada ya Jumapili haiko ndani ya maandiko. Tena wanasoma Timotheo wa kwanza 2:9 ambayo hatusomi, ambayo inasema wanawake wasisuke nywele. Umuuliza kwa nini hiyo andiko hamwezi mkasoma. Kitabu cha Petro wa kwanza 3 mstari wake na 15 ndio tukaribishe nafasi ya maswali. Kama ulikuwa na swali, nataka niweze kumkaribisha mwalimu ili kwamba aweze kuingia katika nafasi hiyo ya maswali, lakini nitafanya tu makaribisho ndio tuweze kuingia katika hatua hiyo. Timotheo wa kwanza 3 nipe mstari wake na 15. Inasemaje?
Inasema, muwe tayari siku zote.
Safi. Maandiko yanatuambia tukija kuweka maspika na tukianza kuhubiria watu. Rudia andiko msomaji.
Inasema, waraka wa kwanza wa Petro 3:15.
Safi. 3:15 Inasemaje?
Muwe tayari siku zote.
Eti tuwe
Muwe tayari siku zote.
Eti tuwe Maandiko yanatuambia tuwe tayari siku zote.
Muwe tayari siku zote.
Kwa hivyo wakati ambapo tumekuja na maspika, tumejitayarisha, tumejiweka tayari, tumejiweka tayari. Kwa hivyo kama ni padri tunakaribisha, kama ni reverend tunakaribisha. Na jina reverend ni jina la Mungu. Zaburi 119 mstari wa 111 mstari wake ni wa 9 inasemaje?
111:9, kitabu cha Zaburi Kiingereza.
111 verses number 9. Kama ni reverend tunamkaribisha, lakini jina reverend Ni jina la Mungu. Soma andiko, msomaji.
Yaani hakuna kiongozi wa kanisa anafaa kuitwa reverend.
Hakuna kiongozi wa kanisa ambaye anafaa kuitwa jina hilo. Soma andiko.
Inasema, He sent redemption unto his people.
Safi. Mungu ametuma ukombozi kwa watu wake. Malizia andiko.
He hath commanded this covenant forever.
Mungu ameagiza agano lake lidumu hata milele. Soma.
Holy, holy and reverend, holy and reverend is his name.
Ate and yes and yes. Kumbe jina la Mungu anaitwa mtakatifu. Na nani mwingine?
Na reverend.
Jina Reverend ni jina la Mungu. Kwa hivyo kama kanisa lako kiongozi anaitwa Reverend, huyo ndiye Mungu wa hiyo kanisa. Na kama anapinga, kuna andiko ambalo linasema haitwa Reverend, tunamkaribisha kwenye uwanja. Kama hayuko uwanjani, mpigie simu uwaambie kuna ubiri tayari wamefika. Maana leo watu wamebadilisha maandiko. Unakuta mchungaji anaitwa Reverend Lucy, mwingine anaitwa Reverend Kome, mwingine anaitwa Reverend John. Kwa hivyo ukisikia kanisa lolote ambalo mhubiri anaitwa Reverend John, hiyo ni kusema Mungu John, Mungu John.
Hatari sana.
Maana Reverend hilo ni jina la Mungu, sio jina la mwanadamu. Soma malizia Timotheo wa kwanza 3:15 inasemaje?
Waraka wa kwanza wa Petro
Waraka wa kwanza wa Petro 3:15. Malizia andiko, msomaji.
inaendelea kusema samahani sana, muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu aulizaye habari za tumaini
Safi. Tuwe tayari siku zote kumjibu kila mtu aulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu.
lililo ndani yenu, lakini kwa upole
Sisi tutakujibu kwa upole na kwa hofu.
na kwa hofu.
Kwa hivyo ukiuliza swali tutakujibu kwa upole na kwa hofu. Kwa hivyo katika nafasi hii, kama ulikuwa na swali pia usiku katika kipindi cha unabii wa Biblia, maana nilisikia kuna watu walikuwa na maswali, lakini masaa muda ukawa umeisha. Hii ni nafasi ya maswali, hii ni nafasi ya maswali. Kwa hivyo tangazo ni ya kwamba kama ulikuwa na swali katika kipindi cha unabii, na kama uko na swali kwa haya tumejifundisha, kuna kiti cha maswali hapa, tunakukaribisha uchukue mic uulize swali na Mungu ataweza kutujibu kupitia maandiko yake matakatifu. Kwa hivyo kama ulikuwa na swali kwa kipindi cha unabii, maana kuna Wasabato nilisikia wakiwa na maswali, Wasabato ambao wako chini ya General Conference kule ambapo tulitoka. Kama uko na swali tunakukaribisha hapa kwenye uwanja. Hoja ya kwanza, kanisa la Mungu halifai kuwa na mapathfinder na bendera na adventurer. Halifai kuwa na marching, pathfinder na adventurer na kupiga saluti kama siku ya Mashujaa Day. Huo ni upagani uliingizwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Hoja ya pili, ibada ya Jumapili haiko ndani ya maandiko. Wanafunzi pamoja na Yesu walienda shambani siku ya Jumapili, lakini Wakristo wa leo wanaenda makanisani. Andiko gani? Marko 16 nipo mstari wake na 12. Wanafunzi wa Yesu siku ya Sunday hawakuenda kanisa, bali walikuwa na mashambani. Kwa hivyo siku ya Jumapili sio siku ya kufanya ibada, bali ni siku ya kwenda shamba na ni siku ya matatu, ni siku ya kuendelea biashara za matatu. Ndio maana pia unaona watu wa matatu hawapumziki, watu wa matatu hawapumziki. Hata Jumapili utaona bado matatu zinaendelea, maana lakini ni sabato ya Mungu tu peke yake ndio hawajajua ya kwamba haifai kufanya kazi. Lakini Jumapili utaona matatu zikipanda na zikiteremka, maana hiyo ni siku ya biashara. Hiyo inaitwa mambo ya asili yanafaa kuwafundisha. Kwa hivyo hata nyinyi watu wa trakta, siku ya Jumapili mtu akija unafaa kwenda shambani. Na inashukuru Mungu sana, maana kuna wale ambao wanafuata sheria hiyo, wanaenda mashambani kulimia watu siku ya Jumapili, lakini sabato ya Mungu ya siku ya saba ndio peke yake hawajaifahamu. 16:12 kitabu cha Marko. Ni maneno yetu ama ni Yesu ndiye anasema? Soma andiko.
Inasema baada ya hayo,
Safi. Baada ya Yesu kufufuka siku ya kwanza ya juma, soma mstari wa 9 inasemaje?
mstari wa 9 inasema, naye alipofufuka alfajiri
Twende. Yesu alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, Kiingereza inasema Sunday.
siku ya kwanza ya juma.
Soma 12 inasemaje?
12 inasema baada ya hayo
Twende. Baada ya Yesu kufufuka hiyo siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma,
akawatokea watu wawili miongoni mwao,
akawatokea watu wawili miongoni mwao, Ana sura nyingine.
ana sura Nao walikuwa wakishika njia
Wale unao walikuwa wanashika njia siku ya Jumapili, hapana kwenda kanisani, hapana kwenda ibada.
kwenda shamba, kwenda shamba, kwenda shamba.
Kumbe wanafunzi pamoja na Yesu siku ya Jumapili walikuwa na mashamba, walikwenda mashambani siku ya Jumapili.
Walienda shambani.
Sio siku ya ibada, bali ni siku ya kwenda mashambani, ni siku ya kwenda mashambani. Jambo la pili, siku ya Jumapili, siku ya Jumapili ilikuwa ni siku ya kwenda wapi? Tunaposubiri yule ambaye ako na swali. Kama uko na swali tunakaribisha. Kama ulikuwa na swali kwa kipindi cha unabii wa usiku tunakaribisha. Kama uko na swali kwa kipindi cha Bible study na kutoka tuanze kujifundisha tunakaribisha. Siku ya Jumapili tena wanafunzi walienda wapi? 28:1, kitabu ni kile cha Mathayo. Mathayo 28 ndipo mstari wake ni wa kwanza. Inasemaje?
Inasema hata sabato ilipokwisha kupambazuka,
Safi. Hata Sabato, chukua Kiingereza hapo msomaji, lakini kuna hoja ambayo nataka tuweze kupitia. Mathayo 28 nisomee mstari wake ni wa kwanza, alafu tusome sasa Kiswahili. Inasemaje? Safi.
Kiswahili inasema hata sabato ilipokwisha
Aha. Hata Sabato ilipokwisha.
ikipambazuka siku ya kwanza ya juma,
Kumbe Sabato ikiisha, tunaenda siku ya kwanza ya juma.
siku ya kwanza ya juma,
Tunaenda siku ya kwanza ya juma. Tunakuja kuangalia baadaye hiyo siku ya kwanza ya juma wanafunzi walienda wapi. Maandiko yanasema hata Sabato ilipokwisha ilipambazuka siku ya kwanza ya juma, maana kumaanisha siku ya kwanza ya juma inakuja baada ya Sabato kuisha. 28:1 Good News Bible inasemaje msomaji?
Inasema after the Sabbath a Sunday morning was dawning,
Safi. Baada ya Sabato, kumbe Sabato ikiisha tunaenda siku ya saa, tunaenda siku ya Sunday.
siku ya Sunday.
Kwa hivyo hiyo ni Mathayo 28 mstari wake ni wa kwanza. Mathayo 28 mstari wake ni wa kwanza. Hicho ni kitabu cha Mathayo 28 mstari wake ni wa kwanza. Inasema Sabato ikiisha tunaenda siku ya Sunday. Kwa hivyo Sabato ni siku ya Jumamosi. Hayo ni maandiko yako wazi. Kwa hivyo kama uko na andiko ambalo linasema Jumapili eti ni siku ya Sabato, ukiwa mhubiri bado tunakukaribisha. Kama ni Mwadventista Msabato, General Conference sio sauti ya Mungu. Jambo la pili, wahubiri hawafai kuenda katika mashule ya theolojia ndio wakuwe viongozi wa kanisa. Naona kuna yule ambaye ako na swali, mpe mic mtumishi.
Niko na swali.
Uko na swali?
Niko na swali moja tu na niende.
Sawa, mpe mic. Sawa, barikiwa. Jina lako ndugu? Bwana asifiwe.
Mimi naye
Kaa tu, kaa tu. Bwana asifiwe.
asifiwe sana baba.
Uko salama?
Kabisa kabisa.
Yes, swali lako ni gani?
Bambeta anto arruwe lakini akwa beto anto arruwe.
Sawa, swali lako.
Swali ya kware.
Weka mic kwa mdomo.
Swali ya kwa
Aha.
kanisa tabati weta.
Oh, mpe mic. Mpe mic ndio tuweze kujibu.
Aya. Kako ntuko tabati Korea.
Oh. Oh, hayo ni maswali mawili. Mpe mic.
Mawili.
Sawa. Sawa, tumeelewa swali lako.
Kwentuko tabati Korea na kanisa tabati weta.
Sawa, mpe mic. Chukua hiyo mic mtumishi. Anauliza swali la kwanza, kuna kanisa hufai kwenda? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, kuna siku hufai kula chakula? Kwa hivyo ni maswali mawili. Nitaanza na swali la kwanza. Ameuliza, je, kuna kanisa haufai kwenda? Ndio. Kuna kanisa ambalo hufai kwenda. Kuna kanisa ambalo hufai kwenda. Kama gani? 2:13, kitabu ni kile cha Ufunuo. Leo kuna madhehebu, kuna makanisa ambayo yameasi, na katika makanisa ambayo hayana kweli, shetani ameweka kiti chake ndani yake na hufai kuingia katika makanisa hayo. 2:13 kitabu cha Ufunuo inasemaje?
Inasema 2:13, na pajuka hapo.
Safi. Toma. Maandiko yanasema na pajua ukaapo, anzia 12 inasemaje?
12 inasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika,
Twende. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika,
haya ndiyo anenaye yeye aliye na huu upanga mkali.
haya ndiyo anenayo yeye aliye na upanga mkali.
Inaendelea kusema
Usome. Soma. Wenye ukali.
wenye makali kuwili.
Safi.
Inaendelea kusema na pajuka hapo
Soma. Na pajua ukaapo wewe kanisa la Pergamo.
ndipo penye kiti cha enzi, Ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani
Hata Cha nane. Kumbe katika kanisa la Pergamo shetani ameweka kiti chake ndani ya Shetani ameweka kiti chake ndani yake.
ndani yake.
Kwa nini? Timotheo wa kwanza 4 mstari wake ni wa kwanza. Kwa hivyo makanisa ambayo hayafuati ukweli wa maandiko, ukiingia hapo ujue umeingia katika kanisa ambalo shetani ameweka kiti chake ndani yake, na ibada ya Jumapili haiko ndani ya maandiko. Kwa hivyo kama umegeukia maandiko, ujue shetani ameweka kiti chake huko. Na kama tunasema uongo, wachungaji ni mashahidi, tunakaribisha kwa uwanja. Soma andiko msomaji.
Inasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Safi. Maandiko anasema Roho anena waziwazi ya kwamba katika siku hizi za mwisho, katika nyakati hizi za mwisho,
nyakati za mwisho, nyakati za mwisho, wengine watajitenga na imani,
wengine watajitenga na imani. Soma.
wakisikiliza roho zidanganyazo
Watu wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zinanyanyazo. Alafu ya nene.
na mafundisho ya mashetani,
Kumbe hufai kuingia katika kanisa ambalo liko na mafundisho ya mashetani.
mafundisho ya mashetani.
Haufai kuingia katika madhehebu ambayo yako na mafundisho ya mashetani. Kama fundisho gani? Katekisimu ukurasa wa 16. Haufai kuingia katika makanisa ambayo ama katika kanisa ambalo liko na mafundisho ya uongo. Ya kwanza ni ibada ya kwanza ya juma, haiko ndani ya maandiko. Kwa hivyo ukiingia katika makanisa hayo ujue Mungu hayuko huko, ni mteja. Soma andiko msemaji.
Ukurasa wa 16
Unaitwaje? Katekisimu
inasema ni katekisimu ya maswali na majibu, inatokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki.
inatokana. Kumbe hicho ni kitabu cha kanisa Katoliki, sio sisi tumeandika, bali tulinunua katika library zao, tukanunua 350 ili kwamba tuweze kufundisha watu nayo wajue ukweli ni upi. Ukurasa wa 16 wa Katoliki wanasemaje? Twende.
Inasema katika Utatu Mtakatifu, katika imani ya Kikristo,
Safi. Aha. Wanasema katika imani ya Kikristo
fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu. Soma.
Tunaamini ya kwamba, na mimi siko hapo, Mungu Baba ni Mungu,
Wanasema wanaamini ya kwamba, hata mimi siko hapo. Wanasema wanaamini Mungu wa kwanza, Mungu Baba ni Mungu. Twende.
Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Mungu Mwana ni Mungu. Soma. Na wanasema wanaamini Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu. Soma.
Walakini kuna Mungu mmoja tu
Lakini wanasema kuna Mungu mmoja tu.
na wala sio watatu.
Kumbe wanasema Mungu ni watatu na bado ni Mungu mmoja.
Mmoja,
Kwa hivyo wanasema Mungu mmoja ametengenezwa nafsi tatu, ametengenezwa na nafsi tatu, imani ambayo haiko ndani ya maandiko.
nafsi tatu.
Sasa Biblia inasemaje?
Inamalizia kusema hivi, mchuzi ni fumbo ambalo
Iseme. Ehe. Ni fumbo ambalo wao
sisi, yani wao, hatulielewi kabisa.
Wanasema ni fumbo ambalo wao hawalielewi kabisa, kumaanisha ni imani ambayo wao hawaielewi kabisa ya kusema Mungu ni watatu. Sasa Mungu wa Biblia ni wangapi? Ndio tupite kwa chakula. Wakorintho wa kwanza 8 ndipo mstari wake ni wa 6. Inasemaje?
Inasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba,
Soma. Lakini kwetu sisi aliye, kumbe Mungu mmoja wa Biblia ni aliye, Mungu mmoja wa Biblia ni aliye Baba.
aliye Baba.
Kwa hivyo hufai kuingia katika madhehebu haya ambayo yanaamini Mungu watatu, na ukiingia huko ujue Mungu hayuko pamoja nawe, maana alihama katika madhehebu hayo kwa sababu yalimpinga kama Mungu wa kweli wa pekee. Swali la pili akauliza, je, kuna siku ambayo mtu afai kula? Isaya 58 nipe mstari wake ni wa 4. Inasemaje?
Sawa.
Isaya 58
Isaya 58 nipe mstari wake ni wa 4. Inasemaje?
Mstari wa 4 inasema, tazama ninyi mwafunga mpate kushindana
Usome. Aha. Maandiko anasema tazama ninyi mwafunga ili mpate kushindana na kugombana
na kugombana na kupiga kwa ngumi ya Mungu.
na kupiga kwa ngumi na nguvu. Soma.
Inaendelea kusema, hamfungi siku hii ya leo
Safi. Hamfungi siku ya leo
hata kuisikizisha sauti zenu.
Aisoma vizuri. Anzia mstari wa 3 alafu usome vizuri. Inasemaje?
Inasema hivi, 58:3.
Aha. Soma. Isaya 58 mstari wake ni wa 3.
Mstari wa 3 inasema hivi, husema, mbona tumefunga
Safi. Aha. Aha. Wanauliza mbona tumefunga lakini huoni.
lakini huoni?
Soma.
Mbona tumejitaabisha nafsi zetu
Mbona tumejitaabisha nafsi zetu
lakini huangalii?
lakini hauangalii. Soma maandiko.
Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa.
Fahamu Siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa.
Anasa zenu wenyewe.
Malizia andiko msomaji.
Inaendelea kusema na kuwalemea wote watendao kazi zenu, kazi kwenu.
Safi. Alafu
Inaendelea kusema tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana
niseme. Kuna watu ambao wanafunga ili wapate kushindana.
na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu.
Safi. Malizia andiko msomaji.
Hamfungi siku hii ya leo
Hamfungi siku ya leo.
hata kuisikizisha sauti yenu juu.
Ameelewa ya kwamba mtu hafai kufunga. Naona kuna mzee amepita na kilemba, Mungu amekataa, maana ni watu wa madhehebu. 21:26 kitabu cha Ezekieli. Mwanaume hafai kufunga kilemba, mwanaume hafai kufunga kilemba, Mungu amekataa, maana hayo yalipitwa na wakati. Ezekieli 21 nipo mstari wake ni wa 26, mzee akipita asikie. Maandiko yanasemaje?
21:26 inasema Biblia Takatifu inasema hivi, Bwana Mungu asema hivi, kiondoe kilemba, kiondoe kilemba, kiondoe kilemba, kiondoe kilemba,
Iseme. Inasema Bwana Mungu asema hivi, ate ate ate. Kumbe Mungu anasema kiondoe.
kiondoe kilemba,
Kumbe pia mzee ambaye amepita, maandiko anasema haondoe, haondoe kilemba.
aondoe kilemba,
Mtumishi, inasemaje?
aondoe kilemba.
Safi, malizia andiko msemaji. Malizia andiko inasemaje?
Inaendelea kusema kiondoe kilemba, ivue taji, haya hayatakuwa tena
Kiondoe kilemba, uvue taji, hati haya hayatakuwa tena.
tena,
Kumbe mambo ya kuvalia kilemba hayatakuwa tena, maana makuhani ndio walikuwa wameagizwa, makuhani ndio walikuwa wameagizwa peke yao kufunga kilemba, na Yesu alikuja kama kuhani wa mwisho, kama kuhani wa mwisho ndiye mpatanishi, ndiye anayetupatanisha kwa Baba kama kuhani.
hayatakuwa tena peke yao.
Kuna spika zimezima. Yesu ndiye anayetupatanisha kama kuhani mkuu. Kwa hivyo maandiko yanasema tuondoe kilemba. Sasa tukiondoa kilemba, nini kitakuwa katika vichwa vyetu? Hii na msomaji, nipo mstari wake na 9 kitabu cha Methali. Ninapotamatisha maana naona hakuna mwenye ako na swali. Methali 4 mstari wake ni wa 9. Kama tutaondoa kilemba ambacho kinaonekana, nini kitakuwa katika vichwa vyetu? Soma andiko msomaji.
Maandiko yanasema kwenye kitabu ni kile cha Methali 4 na mstari wake ni wa 9.
Mstari wake ni wa 9.
Maandiko matakatifu inasoma katika jina la Yesu.
Isome. Safi.
Atakupa neema
Maandiko nasema tukiondoa kilemba ambacho kinaonekana, Mungu atatupa neema.
kuwa kilemba kichwani,
Atakuwa kilemba nene.
kichwani,
Kumbe pia sisi ambao tuko hapa tuko na vilemba vichwa, lakini hiyo ni neema, haiwezi kuonekana.
vichwani, haiwezi kuonekana.
Hiyo haiwezi kuonekana. Kwa hivyo ukiona mtu amepita ama ukiona mtu ama ibada fulani watu wanavalia vilemba ambazo zinaonekana, ujue hao wamekataa neema ya Yesu. Maana mstari wake ni wa 7.
Wakorintho wa kwanza 11, Wakorintho wa kwanza 11 mstari wake ni wa 7.
Iseme.
Maandiko matakatifu yanasema, kwa maana kweli kweli haimpasi mwanaume kufunikwa kichwa.
Inasemaje? Kwa maana kweli safi kufanya nini? Maandiko yanasema haipasi mwanaume kweli kufunikwa kichwa. Kwa hivyo ukiona mwanaume yeyote amefunika kichwa chake kila wakati, hata anapohutubu au anapoomba, ujue huyo amepinga neema ya Yesu Kristo ambayo inatuokoa. Amepinga neema ya Yesu Kristo ambayo inatuokoa. Na ndio maana pia leo Wakorintho wamepinga Biblia. Wakorintho leo wamepinga Biblia. Hata wanaume unawapata na vilemba vichwani. Wakati Mungu amekataa, anasema tuondoe vilemba, tumvue taji. Neema ya Mungu ndio itakuwa vilemba katika vichwa vyetu. Neema ya Mungu ndio itakuwa vilemba katika vichwa vyetu. Kwa hivyo kama uko na swali bado tunakukaribisha kwenye viwanja. Kama uko na swali, ukiwa Mkorino tunakukaribisha, ukiwa mtu yeyote tunakukaribisha. Ibada ya Jumapili tumejenga hoja, haiko ndani ya maandiko matakatifu, haiko ndani ya maandiko matakatifu. Kwa hivyo kama uko na swali, tunataka tuweze kuweka wimbo moja, mwalimu anapojiandaa ili kwamba aweze kuingia. Kama uko na swali, ni vizuri uweze kufika mapema, maana katika kipindi cha usiku tuliona si vizuri, tuliona ya kwamba sio vizuri, tuliona ya kwamba sio vizuri tukuwe na nafasi hizo za maswali kwa sababu ya muda. Naona kuna ndugu ambaye amefika. Marko 5, msomaji, nipe mstari wake ni wa 9. Marko 5, nipe mstari wake ni wa 9. Maandiko Matakatifu yanasema kitu gani? Inasemaje?
Inasema Marko 5:9
Aha. Marko 5:9 inasemaje?
inasema hivi, akamuuliza, jina lako nani?
Safi. Akamuuliza, mpe maiki. Ndugu yangu, jina lako nani?
James.
Oh, unaitwa James. Bwana asifiwe James. Bwana asifiwe.
Amen.
Ah, amina. Wewe ni Mkristo? Wewe ni Mkristo, Muislamu, Mkorino au mtu aina gani? Au ni Mwadventista Msabato?
Kristo.
Au Mkristo? Sawa, swali lako.
Haya mambo unaleta kwa soko ya kujibishana kuhusu imani
Aha. Naam.
imeruhusiwa wapi wakati ambapo Timotheo aliambiwa mabishano kuhusu imani wachana nayo, hiyo ni ya kitoto?
Sawa, mpe mic. 17:17, kitabu ni kile cha Matendo ya Mitume. Anauliza swali, haya mambo ya kuitisha hoja na kujibizana katika soko mumetoa wapi? Mumetoa wapi? 17, hebu niangalie kama ni 10 ama ni 17:17. Inasemaje?
10 inasema hivi, mara hao ndugu wakapeleka Paulo na Sila usiku.
Aha. Mara hao dogo. Aha. Soma 17:17.
17:17 inasema barikiwa.
Hebu barikiwa, inasemaje?
Basi katika sinagogi
Basi katika sinagoge
akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu, waliomcha Mungu, samahani.
akahojiana na Wayahudi. Rudia tena usome polepole.
Acha nirudie tena, samahani.
Inasemaje?
Matendo ya Mitume 17:17 inasema hivi, basi katika sinagogi
Usome. Aha. Basi katika sinagogi mitume
akahojiana na Wayahudi
wakahojiana na Wayahudi.
na waliomcha Mungu.
Rudia tena polepole ndio watu waweze kusikia. Inasemaje?
Basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi
Safi. Mitume wakahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu,
na waliomcha Mungu na wale waliokutana naye sokoni kila siku,
eti na wale ambao walikutana na wao sokoni kila.
kila siku,
Kumbe vile vile tunahitaji tuweze kuhojiana sokoni kila siku, lakini tuko hapa siku 14 kwa sababu lazima tuende katika maeneo mengine.
sokoni kila siku.
Mpe mic. Kwa hivyo ndugu, tumekubaliwa tuhojiane sokoni, ndio maana tumeleta maspika na tunaitisha watu hoja sokoni. Umesikia hiyo? Tumekubalika. Siongee na mic. Biblia imekubali, si ndio?
Imekubali,
Ah, barikiwa kama imekubali.
lakini kuko na Old Testament na New Testament.
Oh, kuna Old Testament na New Testament. Sasa yenye imekataa ni Old Testament ama ni New Testament?
Yenye imekataa majibishano ni New Testament.
Na yenye imekubali Matendo ya Mitume 17:17 imesema mitume waliojiana na watu sokoni. Kwa hivyo Biblia haiwezi ikapingana. Na ni andiko gani linakataa? Maana mitume waliojiana na watu sokoni, na hiyo ni New Testament tu ndio inasema.
Swali ya pili,
Ya kwanza umeelewa ya kwamba tunahitaji kuhojiana sokoni. Hiyo ni New Testament. Matendo ya Mitume ni New Testament, sio Old. Kwa hivyo New Testament imekubali tuhojiane sokoni. Ndio maana tunaitisha hoja hapa kwa uwanja, maana Biblia imekubali.
lakini nimekubali, lakini wewe umefuatilia hilo neno la kusema umeruhusiwa kuhojiana kwa soko, si ndio?
Hiyo imekubali. Aha. Naam.
Na hiyo mwingine naye akiamua kuchukulia hiyo neno ya kusema hakuna kubishana kwa soko, si pia yeye atakuwa ameshikilia neno?
Mpe mic. Sasa mwenye atasema hakuna kujibishana kwa soko, maana hakuna andiko ambalo linasema tusijibishane sokoni. Kwa hivyo mwenye atasema hakuna maana ya kujibishana sokoni, huyo atakuwa amekosea. Kwa nini? 1:3 kitabu cha Yuda. Mwenye atakataa kuhojiana sokoni wakati tunaitisha hoja, huyo atakuwa amekosea ama atakuwa muoga, maana hajui kile ambacho amefuata. Yuda 1 mstari wa 3 inasemaje?
Inasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia
Safi. Wapenzi, habari soma, naliona imelazimu kuandikia wafanye nini?
ili niwaonye kwamba muishindanie imani, muishindanie imani, muishindanie imani,
Ate kumbe imani inahitaji uweze kushindana kwa maiki.
kushindaniwa.
Kwa hivyo kwa mambo ya Mungu pia tunafaa kushindana, tushindanie imani ambayo iko ndani ya maandiko. Kama unaamini ibada ya Jumapili iko ndani ya maandiko, unaleta maandiko hapa mbele ya watu, ndio watu waelewe ukweli, waelewe kama ni mkweli ama waelewe kama hiyo ibada ni ya uongo. Kwa hivyo tumekubaliwa kushindana. Umekubaliana na hiyo?
Haya basi, nimekubali
Nauliza swali, umekubaliana na hiyo ya kushindana?
kushindana ni sawa.
Ah, barikiwa.
Lakini hata ukishinda na mwingine awe Namba ya pili kwa hiyo mshindano, na bado mnashindania kitu kizuri, si bado mwisho ni mmoja?
Aha. Mwisho ni mmoja? Hapana, mwisho huwezi kuwa mmoja. Piga vita vizuri. Wafilipi ngapi? 4 mstari wake ni wa 4. Timotheo wa pili 4 mstari wa ngapi? Mstari wake ni wa 6. Timotheo wa pili 4 mstari wake ni wa 6. Siku zote watu ambao wameshikilia kweli na wale ambao wameshikilia uongo, mwisho wao huwezi kuwa mmoja. Kuna wale ambao wataweza kuokolewa na kuna wengine wataweza kuangamizwa. Kwa hivyo mwisho wao hauwezi kuwa mmoja. Soma andiko msomaji. Iseme.
Inasema hivi, Timotheo wa pili 4:6.
Safi. 6 inasemaje?
Kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika.
Aha. Aha. Malizia andiko. Soma.
Mstari wa 7 inasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri,
Usome. Paulo anasema nimevipiga vita imani vilivyo vizuri,
mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, imani nimeilinda.
mwendo nimemaliza. Ati imani nimefanyaje? Malizia andiko.
Inaendelea kusema, baada ya hayo nimewekewa taji ya haki,
Iseme msomaji. Baada ya hayo ati nimewekewa taji ya neno.
nimewekewa taji ya haki,
Kumbe wale ambao watakuwa na imani ya kweli wamewekewa taji ya haki.
taji ya haki.
Kumbe wale ambao wanashikilia imani ya kweli na wale ambao wamekataa imani ya kweli hawawezi kuwa kiwango kimoja. 21 mstari wake ni wa 8, kitabu ni kile cha Ufunuo. Sikiliza. Ufunuo 21 mstari wake ni wa 8. Wale ambao wanashikilia imani ya kweli na wale ambao wanashikilia imani za uongo, mwisho wao huwezi kuwa mmoja. Na ndio maana Yesu anaporudi mara ya pili lazima atenganishe vikundi viwili. Kuna wale ambao wataokolewa na kuna wengine wataweza kuangamizwa. Katika kipindi cha Nuhu kuna wale ambao waliokolewa kupitia safina, wale ambao walikataa waliangamizwa kwa gharika. Katika kipindi cha Lutu, kipindi cha Sodoma na Gomora, kuna wale ambao waliokolewa, wengine waliangamizwa kwa moto. Kwa hivyo wale ambao wamekubaliana na ukweli na wale ambao wamekataa ukweli, siku zote hawawezi kuwa kiwango kimoja. Soma andiko hiyo msemaji, inasemaje?
Inasema hivi, bali waoga na wasioamini
Safi. Bali waoga na wale ambao watakataa kuamini ujumbe kama huu wa kweli, soma, na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na wale ambao wanaabudu sanamu na waongo,
na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo, wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
ni nini? Kumbe wale ambao watakubaliana na ukweli wanaandaliwa kwa sababu ya kupata uzima wa milele, lakini wale ambao watakataa ukweli, wale ambao watapinga ukweli na imani ya kweli ya Biblia, hao wataangamizwa na moto wa kiberiti. Mpe mic. Wote hawezi kuwa na reward moja, hawezi kuwa na hatima moja. Umeelewa hiyo? Tumekubaliana na hiyo?
Ni sawa.
Aha. Oh, kuna swali lingine?
Swali iko.
Safi.
Bado unaendelea kubishana na dini nyingine, na maandiko inasema kwa Yohana ya kwamba na siku za mwisho kutakuwa na vita za kanisa.
Aha. Aha. Yohana ngapi hiyo inasema kutakuwa na vita za kanisa? Hiyo ni andiko gani?
Mimi sijashikilia
Hebu sema, peana hapo isomo. Aha.
nasema kubishana kwa makanisa haipaswi, ila mnafaa kuwa na ushirika kama nyinyi ni Wakristo nyote.
Aha. Uko na andiko ambalo linasema tushirikiane pia na wale ambao wameshikilia imani za uongo, ndio tukue na ushirika, maana sote ni Wakristo. Uko na hilo andiko linasema hivi 18 mstari wake ni wa 4. Mungu anasemaje? Maana wale ambao wameshikilia imani za uongo, Mungu anasema, hebu anzia Ezekieli 12 msomaji, mstari wa kwanza ndio nzuri. Ezekieli 12 nipe mstari wake na wa kwanza, na tuwe kimoja mtumishi. Inasemaje? 12:1 kitabu cha Ezekieli, kwa haraka maana nataka kumpisha mwalimu. Inasemaje?
Kitabu cha Ezekieli
12:1 alafu tuende Ufunuo. Inasemaje?
12:1 inasema Biblia Takatifu,
Je, tunafaa kushirikiana na wale ambao wameondokea ukweli wa Biblia, eti ndio tuonekane ya kwamba sisi ni kundi kubwa, ama tunafaa kujitenga na wao? Soma andiko msomaji.
neno la Bwana likanijia tena kusema,
Tena na Bwana likamnijia tena kusema, nikaambia Ezekieli mwanadamu,
mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi,
hata wewe ndugu, kama uko katika nyumba zilizoasi,
watu ambao wana macho ya kuona
watu ambao wako na macho ya kuona lakini hawaoni.
ila hawaoni, wana masikio ya kusikia Wana masikio ya kusikia
Soma. Ati Wanasikia wakati tunaleta hoja ya kwamba ibada ya Jumapili haiko ndani ya maandiko,
ila hawasikii,
lakini hawawezi kusikia. Twende.
kwa maana ni nyumba iliyoasi,
Eti kwa sababu ni nyumba iliyo.
iliyoasi.
Na ukisoma Timotheo wa kwanza, usiende huko, Timotheo wa kwanza 3:15 inasema nyumba ni kanisa, kwa sababu ni makanisa yaliyoasi. Malizia andiko msomaji.
Inaendelea kusema, wanadamu, wanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho,
Safi. Wanadamu, eti funga tayari vyombo vyako kwa nini?
kwa uhamisho.
Malizia andiko.
Inaendelea kusema mbele ya macho yao.
Aiseme. Usome vizuri mwalimu, ukahame.
Samahani sana.
Iseme.
Funga vyombo kwa uhamisho,
Funga vyombo vyako kuhamisho,
ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao,
eti ukahame wakati wa mchana mbele ya macho ya.
mbele ya macho yao,
Kumbe makanisa ambayo yako na uongo,
kuhama kabisa.
watu wanafaa kuhama. Ufunuo 18 mstari wake ni wa 4. Mungu anasema watu watoe katika hizo makanisa. Kama ndege mpya hufai kukaa katika hizo makanisa za uongo, katika hizo makanisa za uongo. Soma andiko msomaji.
Inasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu,
Safi. Ikisemaje? Kumbe sauti ilisikika ikitoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu.
tokeni kwake enyi watu wangu
Kumbe ni Mungu ndiye anasema watu watoke katika makanisa yaliyo sio sisi tunasema, ni Mungu.
yaliyoasi. Ni kwa hivi na Mungu.
Ni Biblia ndiyo inasema. Mungu ndiye anasema hatufai kushirikiana na watu ambao wameondokea kweli. Pe mic. Pe mic. Karibu mtumishi tunapoingia katika masaa.
Haya, asante watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sijui kama umeridhika ndugu yangu, na Mungu akubariki kwa ajili ya kuuliza maswali. Najua ya kwamba watu ambao wanapenda kujua ukweli huwa wanauliza maswali ili waendelee kuelimika zaidi. Mungu akubariki zaidi. Una jambo ama umeridhika? Haya, mpe kipaza sauti basi tuendelee. Haya, msomaji, asante. Kwa hivyo rafiki, naomba nikwambia kwamba kwa kweli, kusema ukweli, kwa mujibu wa maandiko tunahitaji kuhojiana maandiko, na hata watu wa Mungu wanashindana kwa maandiko. Hebu nipe 18:28, kitabu ni cha Matendo ya Mitume. Tunapoingia hapa tuweze kuchambua mwanamke huyu. Soma msomaji, kitabu cha Matendo ya Mitume 18 na mstari wake wa 28. Maandiko matakatifu yanasema nini? Ili kwa, na kama kuna mtu mwingine ako na swali amekaribishwa kuuliza swali. Tulikataa, hakuna kitu kinaitwa Mungu Roho kwa Biblia. Hakuna Mungu wa utatu ndani ya Biblia. Ibada ya Jumapili haiko kwa Biblia. Ubatizo wa kunyunyizia maji kwa kichwa haiko kwa Biblia. Ubatizo wa watoto wadogo haiko kwa Biblia. Kwa hivyo kama unasema hayo tunasema ni uongo, ama uko na swali kuhusiana hiyo, tunakukaribisha, unakaa kwa kiti unauliza swali. Sikiza kwa makini, ibada ya Jumapili haiko kwa Biblia. Mungu wa utatu hapatikani kwa Biblia abada. Mungu Roho hapatikani kwa Biblia abada, hapatikani. Ni Mungu wa kutungwa. Angalia, ubatizo wa kunyunyizia maji kwa kichwa ni wa uongo. Ubatizo wa kupita chini ya bendera ni wa uongo. Ubatizo wa kusalimiwa na pasta ni wa uongo. Pasta kuambia mtu kuja hapa ni kuombee, piga magoti ni kuombee uokoke, hiyo ni uongo. Yesu alisema nendeni mkahubiri, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Ukiona swali kuhusiana na mambo hayo, tunakukaribisha uliza swali kabla tujaingia kwenye unabii wa Biblia. Aya 18:28 Matendo ya Mitume, msomaji nasema
Maandiko matakatifu yanasema, kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa
safi. Maandiko anasema aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa.
mbele ya watu wote,
Ati waliwashinda mbele ya watu wote.
mbele ya watu wote,
Aliwashinda Paulo, aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa mbele ya watu wote.
akionyesha kwa maneno ya maandiko
Na hivyo ushindi ni kupitia maandiko, kwa maneno ya maandiko.
ya kuwa Yesu ni Kristo.
Hata sisi tunasema Yesu ni Kristo. Maana ya Yesu ni Kristo, maana yake ni nini? Kitabu ni cha Mathayo 16. Mathayo 16 na mstari wake ni wa 16, maandiko anasema.
Mathayo 16:16, maandiko matakatifu yanasema hivi.
Kwa hivyo Paulo aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa kwa maneno ya maandiko, akaonyesha kwamba Yesu ni Kristo. Hata sisi tunasema Yesu ni Kristo.
Maana ya Yesu kuwa Kristo maana yake nini? So, 16:16 kitabu ni kile cha nini?
Inasema hivi cha Mathayo.
Twende.
Simoni Petro akajibu akasema,
Simoni Petro akajibu akasema, ati
wewe ndiwe Kristo, wewe ndiwe Kristo, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai,
safi. Kumbe maana ya Kristo ni nani?
mwana wa Mungu aliye hai, wa Mungu aliye hai.
Kwa hiyo Yesu ni mwana wa nani? Kwa hiyo kuna Mungu na kuna nani ambaye ni nani?
Na kuna Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Unaona, lakini leo wanatuambia kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana. Uongo hiyo.
Utatu ni uongo.
Utatu ni uongo, ni fundisho la uongo. Tunapinga katika jina la Yesu.
Amina.
Fundisho la utatu ni la uongo. Sasa msomaji, tunaingia hapa. Hapa ndio tunaingia kufundisha. Na kabla tujaingia hapa kufundisha, ningependa tuombe ili tuanze Timotheo wa kwanza 2:1.
Inasema hivi basi,
Na kama uko na swali unaweza uliza swali saa hii kabla tujaingia hapa. Kama uko na swali. Haya msomaji soma.
inasema basi kabla ya mambo yote
Maandiko yanasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi, ndiyo.
nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Lakini tunapoomba, maana tunafaa kuomba kabla ya kila jambo. Ili tuombe tuanze kabla ya kuomba. Wakati tunaomba, msomaji, tumekanywa na Mungu kuomba hivi.
Na
Mathayo 6
Mathayo 6
ndipo mstari wake ni twende tena, msalipo msiwe kama wanafiki.
ni 5. Inasema tena, msalipo msiwe kama wanafiki,
Wanafiki hufanya nini?
kwa maana wao hupenda kusali hali wamesimama katika masinagogi.
Ati wanapenda kusali hali, ati hupenda kusali hali wapi na wapi tena?
Wamesimama, wamesimama katika masinagogi yao na pembe za njia, na pembe za njia.
Ati na wapi tena? Sisi tukiomba tufanye nini? Zaburi 95 mstari wa 6.
95 mstari wake ni wa 6, kitabu cha Zaburi
90, 95 verse 6 inasema Zaburi, njooni tuabudu.
5. Inasema njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Safi. Kumbe tukiomba tupige nini?
Magoti.
Nani Yesu alipiga magoti? Nipe Luka 22:41. Luka 22:41. Je, Yesu alipiga magoti akiomba? Hebu soma tusikie.
Luka 22:41, maandiko matakatifu yanasema hivi.
Ubarikiwe, soma ndio tuombe tuingie hapa.
Inasema mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe,
Yesu akajitenga na wanafunzi wake kiasi cha kutupa jiwe.
akapiga magoti, akapiga magoti, akapiga magoti, akaomba.
Ati akafanya nini? Tunaomba watu wa Mungu. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa nafasi umetukirimia ili kwamba tuweze kuangalia unabii wa Biblia jioni ya leo. Unabii ni kama taa ing'aayo mahali penye giza, na tunafanya vyema tunapochunguza hata kupambazuke na nyota ya asubuhi kuzuka ndani yetu. Uwe pamoja nasi tunapoanza tamati. Tunaomba malaika kwenye nguvu wanaomimina Roho wako uwe pamoja nasi kutulinda, kutumiminia Roho wako na kulinda vyombo tunavyovitumia na kutuelimisha katika neno lako na kutupa ushawishi, ili Bwana watu wako waweze kuamini neno lako. Jina lako litukuzwe tuanzapo hadi mwisho, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amina. Wapendwa, karibuni sana. Tunaingia kwenye maandiko, tunachunguza maandiko na tungependa maandiko yaeleweke. Sasa msomaji, kipindi cha mwisho duniani shetani amejiandaa na shetani anataka kuingiza watu katika uasi wa mwisho duniani, na watu wengi hawana habari. Hata baadhi ya watu ambao wanajiita ni Wakristo wanaenda makanisani, watu wa madhehebu mbalimbali wamedanganyika na wengi hawana habari, na ndio nataka nikuonyeshe uongo wa shetani mahali amejificha. Sasa msomaji, kitabu ni kile cha Ufunuo 18 na mstari wake ni wa kwanza. Maandiko anasema msomaji,
Ufunuo 18 mstari wake ni wa kwanza inasema hivi.
teremka.
Inasema baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni
Niliona malaika anashuka kutoka mbinguni, alikuwa na mamlaka kuu,
mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
na nchi ikaangazwa kwa utukufu wa Bwana.
Akalia kwa sauti kuu akisema,
Na malaika yule akatoa sauti kubwa akisema,
umeanguka, umeanguka Babeli, umeanguka, umeanguka Babeli, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu,
ati nini? Ati nini? Nipe habari. Ati hiyo Babeli ni mkuu.
umekuwa maskani ya mashetani,
Kumbe kuna Babeli ya mwisho duniani ambayo ni maskani ya mashetani.
ya mashetani,
Shetani amekita mizizi pale. Sema tusikie.
na ngome ya kila roho mchafu,
Na ni ngome ya kila roho mchafu.
na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Safi.
Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake.
Tulia.
Kwa hivyo hapa kuna Babeli ya mwisho duniani imeanguka. Hiyo Babeli maana yake nini, msomaji? Kitabu cha Ufunuo 17 anza mstari wake ni wa 3 teremka mpaka mstari wake wa 5.
Inasema akanichukua katika roho hata jangwani,
Yohana anasema alichukuliwa katika roho hata jangwani,
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
akaona mwanamke amekalia mnyama mwekundu sana,
mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
mwenye. Kwa hivyo kuna mwanamke amekalia mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Huyu mwanamke amevikwa nguo ya rangi ya zambarau, ndiyo,
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu.
ndiyo, naye
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake,
kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
na kikombe hiki kimejawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Nipe habari msomaji.
Na katika kipaji cha uso wake
Huyu mwanamke katika kipaji cha uso wake
alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, Babeli Mkuu, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi
gani? Ati nini? Ati nini? Mama na kumbe kuna mwanamke kahaba ambaye ndiye Babeli mkuu, mama wa.
wa makahaba.
Kwa hiyo ni kahaba kwanza, na ako na watoto ambao ni makahaba. Huyu Babeli ya mwisho duniani ni mwanamke, na huyu mwanamke ni kahaba. Ufunuo 17 anza 1.
Ufunuo 17:1, Ufunuo inasema hivi: akaja mmoja wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye
Twende. Wenye aka ndiyo nita aketie ambaye. Kwa hiyo huyu mwanamke anazini ama anashirikiana wafalme.
wa nchi, na wakao katika nchi wamelevwa kwa mvinyo wa uasherati wake.
Twende. Na wale ambao wanakaa katika nchi wamelevwa kwa mvinyo ya uasherati wake. Kwa hiyo tunaona kuna mwanamke kipindi cha duniani, mwanamke ambaye ni Babeli amekalia mnyama mwekundu sana. Watu wanashangaa, hii mambo iko kwa Biblia. Ndio Yesu alisema tusome kitabu cha Ufunuo ili tuelewe. Lakini leo makanisani watu wamekataa kusoma kitabu cha Danieli, wamekataa kusoma kitabu cha Ufunuo, na ndio maana wataelewa ujumbe wa mwisho duniani. Ufunuo 1:1, teremka msomaji
Ufunuo 1:1 inasema hivi: Ufunuo wa Yesu Kristo
mpaka mstari wa 3. Maandiko yanasema ufunuo wa Yesu Kristo ndiyo mambo,
aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwa ambayo inabudi kuwako upesi.
naye
Naye akatuma kwa mkono wa malaika
ujumbe unapelekwa kwa mkono wa malaika,
akamwonyesha mtumwa wake Yohana
akamwonyesha mtumwa wake Yohana
aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona.
na nini, yaani heri.
Heri asomaye
Maandiko yanasema heri asomaye
na wao wasikiao maneno ya unabii
na wao wayasikiao maneno ya unabii na
huu na kuyashika yaliyoandikwa humo.
tulia. Kwa hivyo amebarikiwa yule ambaye atasoma kitabu cha Ufunuo, ama kama hajui kusoma asikie. Ndio maana mzee, kijana, mtoto na hata mamii, Mungu anataka usome, na kama hujui kusoma sikia ili uelewe. Na kama kanisa lenu hamfundishi hii, mko kwa hatari kubwa sana, kwa hatari kubwa sana. Sasa huyu mwanamke amekalia mnyama mwekundu sana. Huyu mwanamke amekalia mnyama mwekundu sana, msomaji.
Naam,
Mwanamke katika unabii wa Biblia ni kitu gani? Maana ukisoma kitabu cha Hosea 12 na mstari wake ni wa 10. Kitabu cha Hosea 12 na mstari wake ni wa 10, maandiko yanasema
inasema hivi, inasema tena nimenena nao manabii,
Mungu anasema tena, nimenena na manabii.
nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Safi. Kwa hiyo Mungu anapozungumza kupitia manabii anatumia.
Mifano
Kwa hiyo mwanamke na mnyama ni mfano.
ni mfano.
Mfano unamaanisha nini? Mwanamke inasimamia nini? Mnyama maana yake nini? Mwanamke wa Efeso 5:25.
Inasema hivi: enyi waume, wapendeni wake zenu
Twende. Wanaume wapendeni wake zenu
kama Kristo naye alivyolipenda kanisa lake, kama Kristo alivyolipenda
kama alivyo. Kwa hiyo mwanaume penda mke wako vile Yesu alipenda kanisa akajitoa kwa ajili ya.
kanisa yake.
Asoma mstari wa 32, Paulo unamaanisha nini?
Inasema siri hiyo ni kubwa,
Maandiko anasema siri ya mwanaume kupenda mke wake, hiyo ni siri kubwa.
ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Na Kristo mwanaume, kanisa.
Mwanamke.
Lakini hii kanisa si la Mungu, maana ili kanisa ni kahaba. Yesu ako na kanisa lake. Ufunuo 19 mstari wake ni wa 7 na wa 8. Yesu ako na kanisa lake, mke wake, na ni kanisa la Ufunuo 17, na ni kanisa la masalio wanaoshika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo. Na si hivyo peke yake, Ufunuo 19 mstari wake ni wa 7 na wa 8 inasema,
Inasema na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari.
kwa nini? Na Mke wa Yesu amejiweka tayari,
Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
ndiyo. Kwa hiyo kitani nzuri ni matendo ya haki watakatifu. Kwa hiyo kanisa la Yesu limepewa kuvikwa matendo ya haki ya watakatifu. Kanisa la Mungu wako na matendo yake watakatifu. Matendo yake watakatifu ni gani? Msomaji, matendo yake watakatifu ni gani?
Naam.
Kitabu cha Ufunuo 14:12 inasema,
Inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
hapa ndipo penye subira watakatifu,
hawa wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
hawa wanaoshika amri za Mungu. Kwa hiyo huyu mwanamke ama ni kanisa ni kahaba, ina maana ya kwamba ni kanisa limekataa amri za Mungu na limekataa imani ya Yesu Kristo.
Ni imani ya Yesu.
Limekataa amri za Mungu na imani ya Yesu. Limekataa amri za Mungu na imani ya Yesu, na liko na watoto ambao pia wamekataa amri za Mungu na imani ya Yesu. Sasa msomaji, hili kanisa ambalo ni kahaba, maana ya kahaba ni nini? Ezekiel 16:32, soma tusikie. Maana hili kanisa ni kahaba na liko na watoto kahaba sawa na yeye.
Ezekieli.
Kitabu ni cha Ezekieli